Changamoto za ndoa ni kichwa cha habari ambacho unaweza ukashindwa kukiunganisha. Uhusiano gani kati ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na changamoto zetu za kijamii, kuna uhusiano gani? Unaweza kushindwa kuunganisha. Na nimechagua mada hiyo au maudhui hiyo makusudi kabisa kwa sababu tunaelewa, ndugu zangu akina mama, kwamba kama kuna moja ya changamoto kubwa ambazo jamii yetu inakabiliana nazo, basi namba moja ni changamoto za ndoa, mambo ya ndoa. Mimi ni mhadhiri, khatibu, daia, mwalimu, nakutana na makundi mbalimbali ya kina mama na watu tofauti, nasikiliza kero mbalimbali, tunapokea simu nyingi, tunatakiwa kutoa ushauri mara nyingi kwa watu saa nyingine huwajui. Lakini niwaambieni, asilimia zaidi ya 70 ya mazungumzo yangu mimi na hao wanaonipigia simu, hao wanaonifuata, ni masala yanayohusiana na changamoto za ndoa. Hii inaonyesha kwamba ni tatizo kubwa sana ambalo limeikabili jamii yetu. Sasa hizi ni changamoto. Kwa nini tunataja nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunataja nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ndiyo nyumba bora iliyoweza kupatikana katika mgongo wa ardhi. Yaani hakuna familia bora kwa Muislamu ya mfano zaidi ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutambua hilo akatuambia sisi Waislamu katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema aya maarufu, wengi mnaisikia na mnaifahamu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi Waislamu mnacho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo kilichokuwa chema. Kiigizo chema. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Muislamu ukitaka upate kiigizo chako, usimwangalie sijui babu yangu, usimwangalie msanii fulani, sijui usimwangalie labda shekhe fulani au nani, wewe muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio utapata kiigizo chema kilichokamilika. Na haya ni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila sekta ya maisha yetu sisi ni kiigizo. Na hiyo sifa, ndugu zangu akina mama na wote mnaotusikiliza, ipo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Haina maana kwamba mitume wengine wana mapungufu, la hasha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila sekta ya maisha utapata kiigizo chema kutokana na sekta hiyo. Sasa mtu anaweza kuuliza, kama sasa hivi ni muhadhara wa kina mama, akisema sasa mwanamume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanamume, sisi kama kina mama tutamuigizaje mwanamume? Tutamuigiza kwenye nini? Sawa eh? Hususan katika masuala ya kifamilia. Tunapoambiwa kwamba tunacho kiigizo kizuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mume, alikuwa ni baba, alikuwa ni mume, alikuwa ni mwanadamu. Aliishi vipi na Wakeze? Aliishi vipi na watoto wake wa kike na wa kiume? Aliishi vipi na wajukuu zake? Hapa unaweza kupata mafundisho wewe kama mwanamke wa Kiislamu kwamba wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa wakiishi na huyu kiumbe bora waliishi naye vipi? Je, walikuwa hawana changamoto katika maisha yao? Kama walikuwa nayo, mimi na mwanamke wa Kiislamu najifundisha nini katika zile changamoto? Hilo ndo dhumuni na kusudio la mhadhara wetu, kuweza kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake walivyoishi. Kuna baadhi ya watu wanasikika wakisema, jamani, hatuwezi kuiga zama zile, karne 14 zimepita, 1400. Sisi tuko karne leo ya 21. Tuanze kuiga mambo yale tutaiga nini kule? Kuna baadhi ya Waislamu wanafikia kusema hivyo.
Mngesema wale walikuwa maswahaba bwana. Sasa mimi na wewe tutakuwa maswahaba vipi? Sisi watu wa kawaida tu. Nataka niwaeleze watu wenye kufikiria hivi na kusema hivi kwamba Mwenyezi Mungu aliozungumza maneno haya alikuwa anajua kwamba uwezekano wa sisi kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam upo. Kama ingekuwa hakuna uwezekano asingesema kwamba nyinyi Waislamu mnacho kiigizo kizuri. Angesema nyinyi Waislamu maswahaba muigeni Mtume, hao wanaokuja wataigana wenyewe kwa wenyewe, wataiga sehemu nyingine. Lakini amesema nyinyi Waislamu mnacho kiigizo kizuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kiigizo cha kudumu cha wakati wowote, zama zote. Huwezi kusema kwamba wale walikuwa na zama zao na sisi tuna zama zetu, hatuwezi kuiga kule. La hasha, haya sio maneno ambayo Muislamu anatakiwa ayatamke. Kwa hiyo ndugu zangu akina mama, tutaangalia mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakawa ni faida katika maisha yetu tukilinganisha na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, anasema Jabir ibn Abdullah, sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ya ayuha nnas, enyi watu, katika hijjatul wadaa, hija ya mwisho, inni taraktu fikum, mimi nimewaachieni, ma in akhadtum bihi, kama mtachukua hayo niliyowaachieni, lan tadhillu, hamtapotea hata siku moja. Nimewaachieni vitu viwili, kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati ahlu baiti, na utamaduni na mafunzo ya watu wa nyumbani kwangu. Of course kuna hadithi zingine zinasema taraktu fikum shay'ain ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abadan kitabullah wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna yangu. Lakini riwaya zingine zinasema kitabullah wa itrati ahli baiti, na familia yangu. Mkichukua kutoka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mkajifunza maisha ambayo familia yangu iliishi, hamtopotea. Na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakeze, watoto wake ambao walimwamini na familia yake ambao walimfuata. Hii ni familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo moja katika mafundisho ambayo tunayapata sisi Waislamu ni jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na familia yake, hususan wake zake. Na hiyo ndio nukta muhimu ambayo tungependa tuisisitizie katika muhadhara wetu. Ndugu zangu akina mama, kama nilivyozungumza hapo awali kwamba moja katika changamoto kubwa ambazo jamii yetu inakabiliana nayo ni hali yetu ya kijamii, maisha ya ndoa. Familia nyingi sana zimesambaratika, magomvi hayaishi, kila siku ya Mungu talaka, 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 watoto wanahangaika, utafikiri kama vile hatuna mwongozo. Sasa mihadhara kama hii ni fursa ya kupeana alif b za mambo mbalimbali ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, huenda ikatusaidia katika kutujenga na kuimarisha familia zetu, ndoa zetu, familia zetu na malezi ya watoto wetu. Ndugu zangu akina mama, kwa nini familia zetu zinakosa utulivu? Kama ingekuwa tupo kwenye semina tungeulizana, lakini muda hauruhusu. Mimi kwenye semina niliwagawa akina mama kwa makundi, nikawaomba watuorodheshee changamoto nyingi ambazo zinakosesha utulivu katika nyumba zetu. Subhanallah, makaratasi kwa makaratasi yalijazwa, kwa maana zile changamoto zinazokosesha utulivu katika nyumba zetu ni nyingi sana. Kwa hiyo kama tungekuwa kuna muda tungeulizana, alafu tungezijadili, lakini hatuna muda. Tukubaliane tu kwamba ziko changamoto nyingi sana katika maisha ya ndoa ambazo zinasababisha nyumba ya Muislamu ikakosa utulivu. Na kukosa utulivu ni kuvunjika kwa nguzo muhimu katika nguzo za ndoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min ayatihi, katika alama za kutambua uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni Mwenyezi Mungu kuwaumbia kutoka katika nafsi zenu wenza wenu, wake wenu, waume zenu. Ni katika alama za kutambua Mwenyezi Mungu yupo. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumbia mume mwanamke na mwanamke akamuumbia mume? Hikma zinakuja hapo.
Litaskunu ilaiha, ili uweze kupatikana utulivu kutokana na ndoa hiyo na mwenza huyo. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mawadda, mapenzi, wa rahma na huruma. Kwa hiyo wanachuoni wetu wa Kiislamu akatuambia nyumba zetu, ndoa zetu zina nguzo tatu ambazo tunatakiwa tuzifahamu kama tunavyofahamu nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ngapi? Tano. Nguzo za imani ngapi? Sita. Nguzo ya ihsan ngapi? Moja. Nguzo za ndoa ngapi? Tatu. Sawa? Ukitaka ndoa iwe imara, angalia hizi nguzo tatu. Ya kwanza asakina, utulivu. Ya pili mawadda, mapenzi. Ya tatu huruma, kuhurumiana. Ndoa yote itakapopoteza moja katika nguzo hizi, ndio hiyo tunaizungumzia kwamba inakosa utulivu, inakuwa tena ni mtihani. Na wallahi ndoa zote ambazo zinayumba, zimevunjika, ukiwauliza watu ni kukosekana kwa nguzo miongoni mwa nguzo. Wengine wanakosa nguzo zote tatu: utulivu haupo, mapenzi hamna, huruma nayo inaondoka. Na utulivu, ndugu zangu akina mama, kwa kiwango kikubwa sana unaletwa na mwanamke wa Kiislamu na mke nyumbani. Kwa hiyo ukiona nyumba yoyote haina utulivu, haina utulivu, nafahamu maana utulivu nadhani. Kinyume cha utulivu maana ni fujo, vurugu, hamna raha. Ukiona nyumba yoyote haiko hivyo, haraka haraka mtuhumiwa wa kwanza ni mwanamke aliyomo mule ndani. Mara nyingi mimi nikizungumza na kina mama huwa wanaguna kwamba sio kweli, lakini wanashindwa kukuambia tu. Utasikia tu wanaguna, ah, hapana bwana, wanaume wanapenda kujipendelea sana. Kwa tukikutana na wanaume tunawaeleza na wenyewe vipande vyao, lakini tukikutana na wanawake tunawaambia yanayohusu nyinyi. Nyumba yote ambayo inayumba yumba, ina matatizo na nini, kiwango asilimia nyingi sana utulivu umekosekana na umesababishwa na mke ndani ya nyumba. Kwa sababu kwa kimaumbile mwanamke ndio anatakiwa alete utulivu ndani ya nyumba. Kimaumbile ndio Allah alivyomuumba. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema walaisa dhakaru kal untha, na mwanamme hayuko sawa na mwanamke. Hawako sawa katika vitu vingi. Kila mtu ana majukumu yake. Mwanamke Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa vitu ambavyo mume hana. Mwenyezi Mungu kampa huruma kupita kiasi. Wewe hatuwezi kupinga hicho kitu. Kampa mapenzi kupita kiasi. Mwanamke akipenda sio kama mwanamume. Kampa hisia nyingi kupita kiasi. Mpaka kampa hisia ya sita ambaye mwanamume hana hisia ya sita. Wataalamu wanasema sixth sense. Yaani anaweza akahisi tu kitu na kikawa ni kweli. Mwanamume hahisi hicho kitu. Kwa kina mama wenye watoto wanafahamu hicho kitu. Sangine umekaa uani, umekaa wapi, unahisi tu unanyanyuka, unakwenda unakimbia chumbani, unakuta mtoto wako anataka kuingia kwenye jiko, anataka kuingia kwenye nini? Nani kakuamsha pale? Huelewi. Lakini ni hisia ambayo Allah amekuwekea wewe kwa sababu ya utofauti wako na mwanamume. Mwanamume hana hisia hizo. Huruma na mapenzi, mwanamke anayo mengi kuliko mwanamume. Kutokana na huruma yake na mapenzi yake, Allah akamjalia mpaka hata machozi yake yakawa ni mepesi kutoka, kitu ambacho mwanamume hawezi kulia hata siku moja, mwanamke analia mpaka machozi yanakauka. Kwa nini? Hajifanyishi, ndio maumbile yake Allah aliyomjalia. Amejaza mapenzi ndani ya nafsi yake. Sasa vyote hivi vinamfanya mwanamke awe ni mlezi mzuri. Je, ukimpa mwanamume mtoto amlee, yani nusu saa ni mtihani kwake. Ni sawa sawa na siku nzima au siku mbili nzima. Kukaa tu na mtoto mdogo, la mimi nakwenda sehemu fulani nishikie mtoto huyu mchanga, labda mtoto mdogo, hawezi. Lakini mama anashinda naye, anaishi naye, analala naye usiku, anaamka zaidi ya mara ngapi. Yote hiyo Allah amemjalia kuwa na sababu gani ya kulea, amempa mapenzi ya ziada. Sasa haya mapenzi ya ziada, huruma za ziada, sio tu kwa mtoto, kwa nani, mpaka kwa mume. Tofauti zipo hivyo. Kwa hiyo mume anapokosa naye malezi nyumbani, akakosa huruma nyumbani, Akakosa kuangaliwa nyumbani, ni kwa sababu mwanamke ameshindwa kutekeleza majukumu yake, na ndio maana utulivu unakosekana. Kwa hiyo katika hizi nguzo tatu nilizowaambia, utulivu, mapenzi na huruma, hii ya utulivu mwanamke anahusika kwa kiwango kikubwa sana. Na hii inapoyumba yumba hii ndio inapelekea hii ya pili ikawa haipo, ya mawada, mapenzi, na inapelekea huruma nayo ikakosekana. Kwa hiyo ni muhimu sana mwanamke aangalie nafasi yake kama mke katika Uislamu imefundishwa vipi, na akaziangalia hizo nguzo tatu, mwanamke na mwanamume. Lakini kwa sababu leo ni muhadhara wa kina mama, ndio maana tunaelekeza maelezo mengi kwenu nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akiwaelekezea kina mama, kituelezea sisi wote, lakini akiwaelekezea kina mama, wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mume wake, wa mas'ula an ra'iyatiha, na ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kile alichokabidhiwa kukichunga. Sasa ndani ya nyumba unachunga nini? Unamchunga mume wako na haki zake, wajibu wake kwako wewe, unachunga malezi ya watoto wako unaowalea, ndio umekabidhiwa majukumu haya na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam almar'a mas'ula, mwanamke mke ni ataulizwa kwa kile anachokichunga, nacho ni katika nyumba ya nani? Ya mume wake. Kwa hiyo wewe mwanamke wa Kiislamu ulioko hapa na unaoniangalia na unisikiliza, jitathmini katika majukumu yako ya nyumbani kwako. Je, unachunga na kutekeleza haki zako kama ulivyoamrishwa na Uislamu? Je, malezi ya watoto wako ya awali kabisa unayatekeleza kama ambavyo umeamrishwa na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu? Haya ni maswali ambayo kina mama mnapaswa mjiulize. Kwa hiyo kukosekana kwa moja ya nguzo hizi kunafanya ndoa iyumbe. Lakini waambie kitu kimoja kina mama, kwamba nyumba siku zote haijengwi na mapenzi peke yake, bali inajengwa na vitu zaidi ya mapenzi, ikiwemo hiyo ya huruma, ya kuishi pamoja. Na tunapozungumzia mawada ambaye ni mapenzi, haya ni yale mawada ambayo sio yale mapenzi kama ya watu walivyokuwa kabla hawajaoana, labda kila mtu anamuona mwenzake kwenye ndoto, sijui kila chakula anamuona, akinywa maji anamuona, yani hawezi kula isipokuwa. Sio, sisi tuzungumzie mapenzi ya aina hiyo. Hayo ni mapenzi ambayo yanachujuka. Mawada ni yale mapenzi ambayo mmeishi pamoja, mmeelewana, kila mtu kajua mwenzake ana mema yake alionayo na madhaifu yake, kila mtu kayajua na kayakubali kama yalivyo. Kuyakubali kama yalivyo, haya ndio yanaitwa mawada. Hakuna mtu ambaye ameolewa na malaika au hakuna mtu ambaye ameoa malaika. Kila mtu ameolewa na mwanadamu na amemuoa mwanadamu mwenzake ambaye ana kasoro chungu mzima, lakini kuweza kuvumiliana katika zile kasoro ndio mawada yenyewe, na haya ndio yanadumisha ndoa, sio mapenzi. Bwana mmoja alikwenda kwa Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu, kati ya Abu Bakar na Umar, hao wawili, akashtakia kuhusiana na mke wake kwamba ya Amir al-Mu'minin, mke wangu nimemuuliza maswali, majibu yake alionipa majibu mabaya kabisa. Kama umuuliza nini? Sasa nilikuwa nikamwambia mke wangu, unanipenda? Akasema yeye nakupenda baba fulani. Akaambia naomba uwape kwa Mwenyezi Mungu, wallahi billahi sijui tallahi nakupenda baba fulani. Kawa mtihani hapa. Mke akafikiria akasema wallahi billahi mimi sikupendi. Akashtuka, unasemaje? Akasema sikupendi bwana, muda wote huo. Akasema muda wote mimi sikupendi. Kaenda akashtaki. Sayyidina Abubakar akamwita yule mwanamke, hebu tuelezee ilikuwaje? Kama mimi naishi na mume wangu tunaelewana, lakini kaniapiza niseme nampenda au simpendi. Mimi ndani ya nafsi yangu simpendi, yani baada ya maisha yote haya simpendi kabisa.
Kwa hiyo nimemwambia ukweli. Abubakar akamwambia, ya hadha, ewe mtu wewe. Wewe unafikiria ndoa inajengwa na mapenzi tu? Ndoa saa nyingine inajengwa na huruma. Sawa? Maisha mlioishi pamoja, yale mawada na nini. Yale mapenzi ya ujana, sijui ya nini, yanachujuka, yanapotea. Mke wako alikuwa anaishi na wewe kwa kuangalia historia yenu, kwa kuangalia watoto vipi, kwa kuangalia nini. Umeelewana? Huruma ndani ya nafsi yake ilikuwepo. Sasa wewe unamwapisha. Sasa nataka kuambia sio kwamba, nataka kuambia kuna watu wengine yani anataka yale mapenzi ambayo yalikuwepo mwanzo wa ndoa kwenye ile inaitwa shahri la asali ile walivyoana tu na nini, yaendelee, yadumu, yaendelee, yanafika yanapungua. Kinachobakia pale ni mawada, ile kuheshimiana, kufahamiana, tumeishi maisha mengi, tumefanyiana kheri nyingi, tunakaa pamoja, tuna watoto tunawaangalia, tumeunganisha undugu, ndio vitu vinavyoangaliwa kwa wakati ule. Kwa hiyo nguzo hii ya kusema kwamba lazima kupendana tu katika nani hii sio nguzo imara. Ndoa hazijengwi na mapenzi tu ya aina hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu kina mama, ndoa zinakumbwa na changamoto, mawimbi, misukosuko, lakini kama hizi nguzo zingine tunaziimarisha, basi tutavuka salama katika maisha yetu ya ndoa. Katika hadithi nyingine ya Abdullah ibn Amr kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, adunya mataa, dunia ni starehe. Wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, na bora ya starehe ya dunia ni mtu kuwa na mke mwema. Sawa kina mama? Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imezungumzia na inaelekezwa kwa wanaume, lakini mnaweza mkaigeuza nyinyi vile vile kiasan, kwa kipimo tu, kwamba kwa kina mama vile vile dunia ni starehe, na bora ya starehe ya dunia ni mtu kupata mume mwema. Lakini unaweza kuigeuza tena ukafanya kinyume chake, kwamba dunia ni balaa, sawa eh? Na balaa kubwa iliyopo duniani ni mtu kupata mke asiyokuwa mwema, yaani atakuwa anaishi jehanamu hapa hapa duniani. Sasa mume na mke katika Uislamu na katika jamii ni tofali muhimu sana la kujenga jamii bora ya Kiislamu na malezi bora. Maisha yetu ya ndoa yanapotetereka, tuelewe kwamba sio tu yanakugusa wewe, lakini yatagusa familia, yatagusa watoto na yatagusa jamii na umma mzima wa Kiislamu. Ndio maana mada kama hizi ni muhimu tukazizungumza na tukazijadili kwa pamoja. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inathibitishwa na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu akina mama, tunaanza kuingia kuangalia mifano ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ambayo tutayapata katika kuimarisha ndoa zetu. Mfano wa kwanza ambao ningependa kuutoa kwenu ni mfano wa mama yetu Bi Khadija radhiyallahu anha, mke wa kwanza kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye mama huyu kwanza alikuwa ni mwanamke wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pili alikuwa ni sababu ya utulivu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu akina mama, alikuwa amekosa utulivu. Alikuwa anamtafuta Mungu wa haki kabla hajateremshiwa wahi na Jibril. Anakwenda kwenye mapango, hapa Iringa tunasema amekwenda Gangilonga kule, anashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni, pango refu sana. Anakaa na tafakari mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamtumia Jibril alayhi salam, akamfuata akamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nguvu sana, na akamteremshia aya za mwanzo kabisa za Iqra, sura ambayo tunaifahamu kwamba Iqra. Ilikuwa sio tukio jepesi ndugu zangu, ni tukio zito ambalo lilimtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akashuka kutoka mlimani akaenda mpaka katika kwa mke wake Bi Khadija radhiallahu anha. Kaanza kumwambia nifunike, nifunike, zammiluni, zammiluni, yani joto lile la mji wa Maka, lakini anasikia baridi kutokana na mshtuko aliokuwa ameupata. Wala hakupinga yule mama, akamfunika vizuri. Baadaye alipopumzika akamwambia yaliyotokea kwamba nimejiwa na malaika, amenishika kwa nguvu sana, ameniambia nisome, nikamwambia mimi si mwenye kusoma. Subhanahu wa ta'ala, Allah anakusalimia. Kwa kazi gani kubwa aliyoifanya? Ni kuwa Bennett na mume wake na kumsaidia na kumsapoti katika maisha yake.
Hili ni jambo ambalo Bi Khadija radhiallahu anha alilifanya. Yako mengi, yako mengi ambayo muda hauturuhusu kuzungumzia, ambayo yalifanywa na Bi Khadija radhiallahu anha kumsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itoshe tu kwamba alitoa mali yake yote. Bi Khadija alikuwa tajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfanyakazi wake, na Bi Khadija alimpenda kwa sababu ya uaminifu, na yeye ndiye aliyotuma salamu za kwanza kwamba huyu nataka Muhammad anioe, akatuma mwashenga na kila kitu, na Mtume akamuoa Bi Khadija akiwa na miaka 40, Mtume na miaka 25. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mali yake yote ilikuwa iko kwa ajili ya kumhudumia dawa. Yuko tayari kufanya kitu chochote kutoa katika mali yake ili dawa iendelee. Lakini leo kama ingekuwa ni katika zama za leo, kijana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hana msingi wowote wa kiuchumi akamuoa mwanamke ambaye ana uwezo, labda ana ajira yake, sio anafanya kazi wapi, subhanallah, masimango hayo hayaishi ndani ya nyumba. Unaona hata ile TV nimenunua mimi, ile sofa pale ndani unaiona ile nimenunua mimi, mimi hapa kila kitu nimefanya humu ndani, mpaka ndugu zake nawasaidia katika mshahara wangu. Lakini haikuthibiti hata siku moja katika kitabu chochote kwamba Bi Khadija radhiallahu anha alitoa neno la kumsimanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa mali yake yote na maisha yake yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kifedha yalikuwa yanamtegemea Bi Khadija radhiallahu anha. Leo ndugu zangu akina mama wamekuwa na fursa kubwa, marais wa nchi wanatuongoza, sawa eh? Haya, vikoba vinawaangalia kina mama, wajasiriamali sasa hivi, kukopeshana, sijui nini sijui nini, wakina mama mashallah, yani uchumi wao mzuri, tunaelewa hicho kitu. Lakini kupanda kwa uchumi wa kina mama kumezidisha kesi za talaka. Mnadhania kwa nini? Kwa sababu mwanamke wa Kiislamu saa nyingine anahisi kwamba kumtii mume wake ni kwa sababu mume wake anampa matumizi, ndio sababu mimi namtii. Sio kweli. Bi Khadija radhiallahu anha hakuwa anachukua matumizi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume alikuwa ako hoi, isipokuwa Bi Khadija yuko mbele yake. Leo sisi tumepata vikoba hivi vimikopo vidogo vidogo, sio vya ujasiriamali, tunachukua vitenge, tunatembeza nini, tuna hela hela zinazunguka hivi na kitu. Mwanamke anajisafiria tu, anaamua kuondoka. Siku ya pili yuko mpakani mwa Kongo huko, anakwenda kuleta bidhaa. Hajamwaga mume wake, wala hana taarifa ya kumwaga, wala hana chochote. Umeelewana eh? Anakuja wala siulizwi. Kwa hiyo wanawake wamechukulia kwamba kuwa na uwezo wa kiuchumi ni moja katika sababu za kutowatii wanaume. Hii sio kweli. Haya sio mafundisho ya Uislamu. Kama mwanamke wa Kiislamu uko hivyo, hebu jirekebishe, unapotea. Kama una kipato zaidi ya mume wako, hii sio sababu ya kufanya kwamba umdharau. Au una kipato ambacho kinakidhi mahitaji yako, isiyo ni sababu ya kuona kwamba mume wako. Sasa kesi nyingi ndugu zangu kina mama tunazozizungumza zinahusiana na kesi kama hizo. Sasa huu ni mfano ambao tunapewa na Bi Khadija radhiallahu anha. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, lakini hakuna sehemu yoyote ilirekodiwa kwamba Bi Khadija radhiallahu anha alimsimanga au alimsema au alimuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni dhaifu mbele yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, ala ukhbirukum binisaikum min ahli aljanna, je, niwafahamisheni wanawake wenu katika wanawake wa peponi ambao wana sifa za wanawake wa peponi? Anatuuliza sisi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alwadud alwalud. Alwadud ni mwanamke mpole mtulivu, alwalud mwenye kuzaa, alaud ala zawjiha, mwenye kumsimamia mume wake, allati idha adhat au udhiyat, mwanamke ambaye akiudhi au akiudhiwa, akiudhi au akiudhiwa na mumeo, jaat hatta ta'khudh biyadi zawjiha, hata ujisikia raha mpaka aje amshike mkono mume wake. Thumma taqul, kisha aseme yule mwanamke, wallahi la adhuku ghamsan hatta tarda, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sitopata usingizi mpaka uniridhie, unisamehe.
Maneno haya unaweza kuona kama maneno ya kufikirika hivi, inawezekana vipi? Lakini ndo mafundisho, ndo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sifa za mwanamke wa peponi ni yule ambaye anapoudhi au akaudhiwa na mumewe, halali mpaka aende kwa mume wake amshike mkono, ambaye baba fulani, mimi siwezi kupata usingizi, nimekuudhi katika jambo fulani, naomba nisamehe katika lile jambo. Hizi ni sifa za wanawake wa peponi. Mimi nazizungumza, kina mama mwezi kujipima sasa nyinyi wenyewe. Je, sifa hizo unazo? Kama huna, kwa nini usiwe nazo? Mwanamke wa Kiislamu unaitaka kuwa peponi, unaitafuta pepo. Kwa nini mtu akuzuie na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini kiburi chako kikuzuie na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuna tatizo gani kwenda kuzungumza na mumewe katika kitu ambacho umemuudhi? Hakuna tatizo. Na ndugu zangu akina mama, kama tunatengeneza tabia ya kuzungumza, wallahi itaondosha matatizo mengi katika ndoa zetu. Hadithi inatufundisha kwamba kama kuna kero imejitokeza, kuna maudhi ya aina yoyote yamefanyika, muda mzuri wa kuyazungumza haya mnakuwa mko chumbani, mnajitayarisha kupumzika na kulala, pale unafungua maudhui. Baba fulani, kuna moja, mbili, tatu. Leo uliniambia maneno fulani fulani fulani, mimi hayakuniridhisha sana, na mimi nikakufanyia hivi na hivi na hivi na hivi, naona kwamba nilikukosea. Atasema ya kwake, utasema ya kwako, mtamaliza, mtalala, mkiamka asubuhi hayapo. Mmepunguza nusu ya mlima wa matatizo. Lakini leo unaacha, kesho kutwa unaacha, siku inayofuata unaacha, unaacha, unakuwa kuna mrundikano wa kero ndani ya nafsi zenu. Mwisho wa siku inakuja kulipuka sehemu ambayo hata haistahili kulipuka, na ndoa inawezekana ikavunjika. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha tusilale na vitu ndani ya nafsi zetu. Mwanamke wa sifa, miongoni mwa sifa za wanawake wa peponi ni yule ambaye anapoudhi au akaudhiwa, anamshika mume wake mkono na kumuomba radhi. Maana unazungumza naye. Usingoje likapita wiki, wiki mbili, wiki tatu, la. Jaribu kulimaliza pale pale. Na njia nzuri ni njia ya mazungumzo. Kwa hiyo kina mama, tujipime hali hii katika majumba yetu, kwa sababu haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi muhimu tuisikilize. A'dhamu nnasi haqqan 'ala almar'a zawjiha, mtu mwenye haki zaidi kwa mwanamke ni mume wake. Wa a'dhamu nnasi haqqan 'ala rajul ummu, na mtu mwenye haki zaidi kwa mwanamume ni mama yake. Sisi tunaelewana, tuko pamoja? Mke nyumbani, haki ya kwanza ni ya mume. Hapo kiachia haki ya Mwenyezi Mungu, haki ya Mtume, haki ya kwanza ni ya mume, sio ya baba, sio ya mama. Kwa hiyo mke hatakiwi kumsikiliza mama yake au baba yake dhidi ya mume wake, ni makosa, na hii inatokea sana kwenye jamii yetu. Mume ana haki nyingi zaidi kuliko hata mama, na haki ya kwanza ya mume mama yake, wala sio mke wake. Tamsikiza mama anasemaje. Mama akisema, hata mke akisema sitekelezi. Mama yangu kashasema. Sawa. Kwa hiyo huku mwanamke kanyimwa, lakini huku juu kapewa mwanamke ambaye ni mama, kapewa haki kubwa zaidi. Kwa hiyo nyumba nyingi zinayumba kwa sababu saa nyingine tunashindwa kuelewa nani ana haki zaidi. Mke anajiuliza, mimi baba yangu kaniambia, mama yangu kaniambia. Au baba yako amekwambia, mama yako amekwambia, lakini mume wako akikwambia, mume wako ana haki zaidi. Unatakiwa usikilize ya mume kwanza kabla ya baba, kabla ya mama. Na hapo utakuwa umejielewa na umefahamu Uislamu unasemaje. Tuko pamoja kina mama? Okay. Sasa nyumba zetu nyingi matatizo yake yanajitokeza kwa njia moja au nyingine, yana uhusiano na uchumi na hali ngumu za kiuchumi au na mambo mengine tutakuja kuyaona huko mbele. Mimi nataka tusafiri pamoja tuende katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mfano wetu mimi na nyinyi. Tumwangalie huyu kiumbe ambaye ndio kiumbe bora kukanyaga mgongo wa ardhi.
Familia yake ndio familia bora kuliko familia yoyote iliyowahi kuishi ardhini, ambaye tunaiombea dua, tunaiswalia katika swala zetu zote. Yeye na familia yake ilikuwa ni familia ya aina gani? Alafu jilinganishe na wewe mwanamke wa Kiislamu ili uweze kujua, je, unapata lulu gani katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik ambaye ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanya kazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yote, anatuhadithia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni kijana wa kazi wa ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik anasema, lam yajtami' inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam ghadaan wala ashaan min khubzin wa lahmin illa ala dhafif. Haijawahi kukusanyika katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula cha mchana na chakula cha usiku tukala mkate na nyama, isipokuwa siku ambayo wanakuja wageni. Siku ambayo wanakuja wageni. Maana yake nini maneno haya ya Anas ibn Malik? Ni kwamba nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni nyumba ambayo wanaishi kwa hali ngumu sana ya maisha. Haijawahi kutokea chakula cha mchana au cha usiku tukala nyama na mkate, isipokuwa wageni wapo. Wageni kama hawapo, kuna vitu kama hivyo. Sasa linganisha nyumba hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu linganisha na nyumba zetu. Tunalalamika maisha magumu, sijui kitu gani, ukata umekithiri, Januari ngumu sana. Angalia wewe unachokula nyumbani kwako, alafu angalia alichokuwa anakula Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake, akiwa ni kiumbe bora kabisa. Katika riwaya nyingine ya Malik ibn Dinar anasema, ma shabi'a Rasulu sallallahu alaihi wasallam min khubzi qat wala lahm illa ala dhafif. Mfano, hajawahi kushiba hata siku moja chakula cha mkate na nyama hata siku moja. Yani ni kama anaonja onja tu, isipokuwa akija mgeni ndio watu wanaweza kuwa wanaleta vyakula kwa sababu ya wageni. Bi Aisha anasimulia, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema, ma shabi'a ali Muhammadin min khubzin sha'irin yawmaini hatta qubida Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hawajawahi kushiba familia ya Muhammad ya kula mkate wa ngano hata siku moja mpaka alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajawahi kushiba, yani mpaka Mtume anachukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hajawahi wakala wakashiba mkate wa ngano. Mkate wa ngano ulikuwa ndo mkate wa thamani sana wakati ule, shair. Kwa hiyo alikuwa anakula vyakula vingine ambavyo ni chini ya hapo. Mpaka Mtume anakufa hajawahi kuenjoy ule mkate. Na ndio maana siku moja Anas ibn Malik, huyu mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena baada ya Mtume kufa kwa muda, neema zimekithiri, siku hiyo anagawa chakula kwa wageni, kila aina ya vipochopocho, lakini wakati anagawa machozi yakawa yanamtoka. Akamwambia Anas, unalia nini? Akasema, nakumbuka maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kula chakula hichi mpaka amefariki. Nakumbuka alichokuwa anakula Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nakumbuka hali yetu tuliyokuwa nayo sisi sasa hivi, tuna enjoy kiasi hichi. Sasa wewe kama unaishi katika maisha unaona ya shida, hebu linganisha maisha hayo ya shida na maisha aloishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakeze na familia yake. Katika hadithi Anas nyingine anasema, jaat Fatima radhiyallahu anha ila nabii sallallahu alaihi wasallam bikisratin khubzin. Siku moja binti yake Fatima alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na kipande cha mkate. Faqala laha, Mtume akamwambia, min aina laki hadhihi alkisra, umetoa wapi kipande hichi cha mkate? Qalat qursan khabbastu, akamwambia ni ngano ambayo niliioka. Falam tatib nafsi hatta atika bihadhihi alkisra, lakini baba nikaona nafsi yangu hainipi mpaka na wewe nikuletee kipande hichi cha mkate uweze kula. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amma inna hadha, hakika hichi ulichoniletea hichi, awwalu shay'in dakhala famu abika mundhu thalathat ayyam, ndio kitu cha kwanza kimeingia katika mdomo wa baba yako tangu siku tatu. Hichi kipande ulichoniletea Ndicho chakula cha kwanza kimeingia katika mdomo wangu tangu siku tatu. Subhanallah. Sasa huyu ndio mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe. Wewe na mimi tuna haki gani ya kulalamika tukaharibu ndoa zetu kwa sababu tunakula tu kila siku mkunungu, sisi tunakula nini, sijui ugali tu mpaka siku zaidi, sijui kitu gani, nyumba imenishinda, vyakula hamna hivi, sijui na hivi na hivi, kwa jirani yetu kila siku wanakaangiza, sisi hapa hakuna hicho. Yaani wewe unajilinganisha na watu wengine, unakuza matatizo mpaka unaharibu ndoa yako. Wakati uwezo uko hivyo, sangine mpaka unamhimiza au unamshawishi mume wako hata achukue rushwa huko, aibe, afanye nini, tuishi vizuri kama wanavyoishi wanadamu wengine. Tuishi maisha gani ya ambayo tunaishi sisi? Habantu, haya ni maisha alikuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe. Kwa hiyo ni masuala ya kujiangalia sisi tuko wapi. Aisha anasimulia fenicha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema innama kana firasu sallallahu alaihi wasallam alladhi yanamu alayhi adaman hashuhu lif. Godoro la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni godoro la ngozi limeingizwa majani ndani yake, namna cha sponchi au cha sufi au cha nini, majani meo ndio analalia Mtume sallallahu alaihi wasallam godoro kama hilo. Ndio furniture aliyokuwa nayo Bi Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Wakeze. Sasa hataki sisi turudi kule tuishi na tulale kwenye ngozi, kwenye majani. La, mimi sisemi huko. Mimi nazungumzia kwa hali tulionayo sasa hivi. Hebu angalia maisha haya ya Mtume na maisha yako, linganisha. Halafu angalia neema ngapi ambazo Allah amekupa unazikufuru. Na unasababisha mpaka hata ndoa inaharibika kwa sababu ya kutoridhika na neema ambazo Allah amekupa. Kwa hiyo tujilinganishe na maisha haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu akina mama, haina maana kwamba maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa hayana changamoto kama hizi ambazo zipo katika maisha yetu. Zilikuwa changamoto, zilikuwepo. Hii ni nyumba bora ya Mtume ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwepo katika ardhi, na ndio nyumba bora kwa kila Muislamu. Lakini zilikuwepo changamoto ambazo zilijitokeza na jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitatua hizo changamoto. Jaribu kuziangalia, halafu tulinganishe, tujifunze kutokana na hizo changamoto ambazo zilikuwepo. Zilikuwepo changamoto baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Wakeze. Tunasimuliwa katika vitabu kwamba siku moja ilitokea mabishano kati ya Bi Aisha radhiallahu anha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha alikuwa ndo mke anayependeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye mwenyewe alithibitisha hivyo kama ndo mwanamke anayempenda zaidi kuliko wake zake wote. Na alithibitisha hivi kwa sababu ya kutufundisha sisi. Tumeelewana? Sasa wanaume wenye wake zaidi ya mmoja hawaruhusiwi kusema hivyo. Anayeruhusiwa ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, kwa sababu ya mafundisho ambaye alikuwa anataka kutufundisha. Ilitokea mgogoro baina yao. Na inapotokea mgogoro, ndugu zangu, kabla hamjafanya kitu chochote, tafuteni watu wa kuwasikiliza na kuwasuluhisha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man tuhibbin an yakuna hakaman baini wa bainak, unapenda nani awe hakimu baina yangu mimi na wewe? Na hapa ndugu zangu wanachuoni wamezungumza vitu vingi sana. Sisi hatuwezi kuwa Waislamu mpaka tumfanye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni hakimu baina yetu. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam na mke wake wanatafuta hakimu mwingine. Sasa huyu Aisha atakuwa Muislamu kweli? Yaani anabishana na Mtume na akubali maneno ya Mtume mpaka mtu mwingine aje wasikilize. Lakini ndio maisha ya ndoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba haya ni maisha ya ndoa. Lazima kuna kupishana katika maelezo na fikra. Wao ni wanadamu. Aisha akasema, Mtume akamwambia, atakbilina Abubakar, je, unamkubali Abubakar ambaye ni babake Aisha? Faqabiltu, Aisha anasema nikakubali. Fastadaahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Abubakar. Falamma jaa, alipokuja, qala waqa baini wa baina hadhihi shay'un, kumetokea kitu baina yangu mimi na huyu na utata kidogo. Tumekuita litahkum bainana, ila uweze kutuhukumu baina yetu. Litufsil fil qadhiya, ili uweze kutoa suluhisho la kadhia hii iliyoko mbele yako. Kisha akamgeukia Aisha radhiallahu anha akamwambia, unaanza wewe kuzungumza kesi yako au nianze mimi? Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaanza wewe au nianze mimi? Imekata, kuna umeme hapo au imejirestart?
Aisha akasema, anza wewe. Sawa? Anza wewe kusema. Lakini akazidisha neno ambalo Abubakar alishindwa kulivumilia. Alisema wala taqul illa haqqan, anza wewe kusema, lakini usiseme isipokuwa ya ukweli tu. Pale Abubakar uvumilivu ukamshinda. Abubakar ambaye anamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila anachokisema, mpaka kaitwa Siddiq, msadikishaji. Leo binti yake anamwambia anza wewe Mtume kusema, lakini usiseme isipokuwa haki. Abubakar akaona kwamba ni kama tuhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akazungumza uongo. Uvumilivu ukamshinda. Badala ya kuamua kesi akaanza kumzabua binti yake vibao. Kaitwa hukumu, kaja kuanza kumpiga binti yake. Aliyokuwa anaamua tena ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana, tumekuita hapa uje utusikilize, sio umpige mke wangu. Tumekuita uje utatue matatizo. Unampiga yeye sana, anasemaje maneno kama huyu wewe mwache, wewe tusikilize tu. Aisha sasa anakimbilia nyumba ya nani? Anakimbilia mgongoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambia basi tuache. Na kama vile hajasuluhisha ile tatizo. Baada ya Abubakar kutoka, Aisha akatoka mgongoni akarudi mbele tena. Akamwambia sasa mbona umekimbia? Sasa hivi ulikuwa nyuma ya mgongo wangu, sasa hivi tena unakimbia. Sawa eh? Kwa maana kwamba ulikuwa mimi ndio nilikuwa nakutetea kwa baba yako. Sasa hivi tena unaondoka. Kwa hiyo lakini wakaja Anas anasimulia, wakaelewana, wakafahamiana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Anas atununulie zabibu tusherehekee kupatana kwetu. Anas anakwenda kununua zabibu, anakuja nazo, anamkuta Abubakar mlangoni, vipi? Asema wameshaelewana na wapelekea zabibu wakale. Sawa, Abubakar akaingia tena akasema, sasa mbona mnishirikishi kwenye zabibu? Kwenye ugomvi wenu mlinishirikisha. Kwenye kula zabibu mnakula wenyewe, sasa karibu tule wote. Ninachotaka kukionyesha hapa ndugu zangu akina mama ni kwamba huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu ni mke wake. Hakuna nyumba ambayo haikosi changamoto. Hakuna. Lakini mnazitatuaje zile changamoto? Mnawashirikisha watu aina gani katika kutafuta suluhisho? Ukitafuta watu ambao hawana nia ya kuleta suluhisho watazidi kuwasha moto pale ndani. Kwa hii ilikuwa ni changamoto ambayo ilimkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkewe. Changamoto nyingine ya pili ambayo nayo ni muhimu sana kuizungumzia ni changamoto ya wivu. Ndoa nyingi sana zinayumba kutokana na dhana na wivu unaojitokeza kwa mke kwenda kwa mume wake na mwanamume kwa mwanamke. Lakini mimi nazungumza na kina mama, tutazungumza wivu unaotokana na wanawake. Na wivu, ndugu zangu kina mama, ni maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba kwa wanadamu, hatuwezi kuyakwepa. Yapo, lakini iwe na mipaka yake. Usiachie tena mashetani wengine wakakujazia dhana mbaya mpaka ukakosa raha katika ndoa yako kwa sababu ya kujenga dhana ambayo sio sahihi. Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa na wivu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anahadithia mwenyewe, anasema siku moja alipokuwa zamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake amelala, Mtume Bi Aisha radhiallahu anha akajifanya kama vile kalala, lakini alikuwa hana usingizi. Mtume kafika kalala, baada ya muda kaamka taratibu. Aisha anasema namuona anavyoamka, anavonyata, chukua kilemba chake, amejifunga, amefungua na pazia taratibu, ametoka, yote namuona. Ikaniingia kichwani kwangu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kwa wake zake wengine. Fikiria dhana hiyo. Huyu hamdhani mtu wa kawaida, yani kwa anadhania mimi au mwingine sawa, anamdhania Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu amemsifia kwa uadilifu na haki. Hatuwezi kusema kwamba Bi Aisha alikosea kwa sababu yale ni maumbile ya wanawake, mke kumuonea wivu mume wake ipo ndani ya maumbile. Hatuwezi kusema kwamba alikosea sana.
Ilimwijia ndani ya dhana zake, sio kwamba anakwenda kufanya zina, anakwenda kwa wake zake wengine. Lakini Kiuislamu ni makosa, kwa sababu wewe kama uko katika zamu ya nyumba hii ukaondoka ukaenda nyumba, kosa. Lakini ilimuingia katika kichwa cha Bi Aisha radhiallahu anha. Anasema alipotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi nikanyanyuka taratibu nikaanza kumfuata nyuma. Nikaona anaelekea moja kwa moja kwenye makaburi, makaburini. Nyumba ya Mtume na makaburi Al-Baqia hayakuwa mbali sana. Kwa mtu alikwenda kuhija anayafahamu. Asa nikamfuata nikaona ameingia makaburini pale, akaomba, akawa anaomba dua, anaomba dua, ananyanyua mikono, ananyanyua mikono. Na mimi namwangalia tu. Alipomaliza akageuka. Kwa hiyo alipogeuka nikajua ataniona. Kwa hiyo nikaanza kukimbia. Naongeza mwendo na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anaongeza mwendo. Nakimbia na Mtume naye anakimbia kama vile ananifukuza. Nikaingia spidi kwenye chumba changu nikajifunika kama vile nimelala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akanigusa akaniambia, "He, mbona una hema sana?" Unaona? Maana mtu anataka kukimbia. Mbona mapigo ya moyo yanakwenda mbio sana? Anasema nikashindwa kujibu. Akanambia, wewe mwanamke ulidhani mimi labda nimekufanyia khiana? Akanipiga kwenye kifua changu kama hivi. Mimi siwezi kukufanyia khiana, isipokuwa nilikwenda kwa ajili ya kuombea dua Ahlu Badr, watu wa Badr. Tukio lile kidogo lilimkera Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dalili kwamba alimpiga Bi Aisha kwenye kifua hapa, kwamba umenidhaniaje mpaka ukanifuata kiasi hicho? Mimi naweza nikakufanyia khiana? Sasa ndugu zangu akina mama, leo maisha tunayoishi wallahi, mtihani. Hizi simu zetu za mkononi hizi mwanamume asahau nyumbani wala mwanamke asahau nyumbani. Wivu. Ukisikia simu inaita, mtu akasema labda nisiwasumbue niende nikaongelee sebleni. Kwa nini ulienda kuongelea sebleni? Alikuwa nani anakupigia huyo? Hebu tuone namba yake. Kwa nini usiseme hapa hapa? Sasa kuna vitu vingine private, mambo mengine ya kikazi. Siwezi kukaa nikaongea mbele yako. Unaona hakuna hiyo simu iliyopigwa, mimi najua imetoka wapi. Tumeelewana? Wivu. Leo hakuna mtu yuko tayari kumwachia mwenzake simu yake ya mkononi. Hasa wanaume. Yaani wanawake wanaziwinda simu za waume zao vibaya sana. Anatafuta password, mtu anabadilisha, sasa anaweka password ya fingerprint hizi, akilala anagusishwa pale inafunguka, mtu anakwenda kusomea huko mbele. Kalala anamshika mkono hivi, anamshikisha simu, pup, imefunguka, anakwenda anaanza kupekua sasa. Akikuta hakuna kitu anairudisha pale pale. Wivu. Upo wivu kweli, lakini usivuke kiasi. Ukaanza kuwazungumzia marafiki zako na wasiwasi, mume wangu kila akipokea simu saa nyingine anakwenda kuzungumzia nje nini, oh, huyo ashachukuliwa huyo. Huyo hunaye tena. Anza kutafuta simu yake haraka sana. Kuna vitu anavifanya humo ndani. Unajazwa shaka, wasiwasi, nini, mpaka unaingia katika kuvunja ndoa yako, kuvunja sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, akina mama wengi wanaulizia kuhusu, je, ni dhambi kuangalia simu ya mume wako? Naona anatupigia simu wengine wanatuuliza, mimi na wasiwasi, je, ni dhambi akiwa ameingia bafuni labda password yake naijua nikasoma? Mbona dhambi sasa, hiyo ni kitu cha mtu private, kwa nini unaingia katika kitu chake bila ruhusa yake? Kila mtu ana siri zake, ana privacy zake, ima za kazini, ima za wapi. Zingine ukiziangalia zitakufurahisha. Wewe muamini. Muamini, tuaminiane. Kwa hiyo Bi Aisha alikuwa na wivu. Sio tu alikuwa anaonea wivu mpaka Bi Khadija ambaye amekufa miaka mingi iliyopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na heshima alikuwa akimpa Bi Khadija radhiallahu anha. Walikuwa wakija rafiki zake Bi Khadija wale wa mama wazee, anasimama anawakaribisha na anaagiza wake zake wahudumie. Hawa kina nani wamekuja hawa vikongwe? Sema hawa marafiki zake Bi Khadija. Anawapa yani heshima kubwa sana. Kila mara anamzungumzia kwamba tusitaki kumuoa, lakini tulimsikia Mtume amemtaja tukajua anataka kumuoa. Kwa hiyo hatukupenda kutoa siri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nimerudisha kisa kuelezea kwamba nafasi ya Hafsa kwa baba yake na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Hafsa alikuwa na tabia ya ukali. Umar alikuwa na tabia ya ukali, nafahamu hicho kitu. Yaani akitembea barabarani hivi watu wanakimbia tu, wanamkimbia tu kwa sababu alivyokuwa mkali. Hafsa naye akaigiza tabia, yaani akarithi tabia hiyo kutoka kwa nani? Kwa baba yake. Alikuwa ni mkali, maneno yake makali. Kutokana na tabia hii alikuwa anashindana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya kuwa ni mkali. Lakini siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa siri. Akamwambia, hii siri nakupa, usimwambie mtu yote. Ni siri ambayo inahusiana na mmoja miongoni mwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam mwingine. Mtume aliamua kumpa Hafsa ile siri kwa sababu anazozijua yeye. Hafsa akashindwa kuvumilia na ile siri, akaenda akamwambia Aisha. Habari tena imeshakuwa si siri ya mtu mmoja, ikazunguka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa taarifa na Mwenyezi Mungu kwamba ile siri uliyoiacha imevuja, na akafahamishwa ni nani alovujisha siri ile. Na ndio maana wanachuoni wanasema ndio ilikuwa talaka ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwacha mke wake. Alimwacha Hafsa, binti ya rafiki yake, lakini alimwacha. Kwa sababu gani? Alitoa siri nje. Sasa sisi wanawake wa Kiislamu tujiangalie siri zetu zinatokaje. Wallahi stori za ndani ya nyumba zetu ni vitabu vinavyosomwa huko nje. Ulichokula asubuhi, ulichokula mchana, unachokula usiku, sijui nguo zilinunuliwa lini, sijui kitu gani kilifanyika hivi, alisafiri akaenda wapi, alifanya hivi na hivi na hivi, aliniambia kitu gani, maisha yangu ya dhiki, yani stori zote. Yani mtu anazungumza kwa uhuru wake, anatoa mambo yote ya ndani ya nyumba yake kwa watu wa nje. Nalo ni kosa kubwa kweli katika maisha ya ndoa. Lakini watu wanajihalalishia. Wewe uruhusiwi hata kumwambia mama yako mzazi siri za ndani kabisa mle ya nyumba. Lakini leo siri ziko nje. Mtu anaelezea kila kitu, maisha ya nyumba yake na mume wake yote yako nje. Mwanamume anatembea barabarani kavuliwa nguo zote na mke wake, na watu wanaishi pamoja. Sasa haya ni makosa makubwa sana, na kina mama makosa haya ndio yatawaingiza sana katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu awaepushe, lakini ni makosa makubwa sana ambayo mnayafanya. Hifadhi siri za ndani ya nyumba yako. Hafsa kaacha kwa ajili hiyo. Lakini katika riwaya zingine tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibrili alikuja alayhi salam, mwanamume asimchukie muumini mwanamke, yani mke wake. In sakhita minha khuluqan radiya akhar, akichukizwa na tabia moja ataridhishwa na tabia nyingine. Wewe mwanamke wa Kiislamu ambaye hutaki hata kumwangalia mume wako usoni, yani umemchoka kupita kiasi, yani maisha unaishi unaona ni dhiki tu, hebu chukua maisha ya mume wako mlioishi naye, mema yake yaweke kwenye kisahani na maovu yake yaweke kwenye kisahani, yapi ni mazito? Wengi wenu mtakuta kwamba mema yake ni mengi zaidi kuliko mabaya yake. Kama hivyo ndivyo, kwa nini usivumilie? Kama maisha yake ni mazuri, mashallah, tabia zake nzuri, lakini tabia hii mimi nimeshindwa, nataka kurudi nyumbani kwa hii siwezi. Angalia, fanya vipimo hivi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa vipimo, aliambiwa afanye vipimo vya mke wake Hafsa, kati ya kutoa siri alizozitoa na kati ya mwenendo wake aliokuwa nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrejea Hafsa kwa sifa hivyo. Kwa hiyo tujaribu kuwa tunaangalia kati ya mema na mabaya ambayo tunayo. Ndugu zangu, nimalizie muhadhara wangu kwa kisa cha mwisho. Umar ibn Khattab anahadithia, anasema mimi nina jirani yangu Answari, yani ni mtu wa Madina. Wote sisi tulikuwa tuna mashamba nje ya mji wa Madina. Kwa hiyo tunalima huko, tunafuga. Lakini kwa sababu tulikuwa tunataka kila siku tupate hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake, Na hatuwezi kukaa kwa Mtume kila siku, tutakosa kufanya kazi. Kwa hiyo tukawa tunaachiana zamu. Sasa mimi namwambia mwenzangu, wewe leo nenda kwa Mtume kakae, mimi nitabaki shamba. Ukija jioni nielezee yote ambayo Mtume ametufundisha. Halafu mimi kesho nakwenda kwa Mtume, wewe baki shamba. Nikija ikawa hivyo, wanafanyiana hivyo. Umar anasimulia, anasema siku moja jioni mimi niko shamba, amekuja yule jirani yangu Muanswari, anakimbia na uso wake umejaa hofu, ananigongea mlango, ananiambia, ya Umar, tumeangamia. Umar akasema, tumeangamia? Je, tumevamiwa na maadui zetu na Mtume kavamiwa? Akasema hapana, isipokuwa nini? Isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewacha wake zake wote, wanawake saba, wote kawapa talaka, kawaacha. Tukio kubwa. Umar anajua binti yake yuko pale Hafsa, kwa mara ya pili sasa hiyo. Anasema nikaondoka nikaenda mpaka katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndio nyumba za Mtume ziko pale. Nikakuta maswahaba wote wamekaa, kila mtu amekaa pembeni, wote wamehuzunika, msikiti huko kimya, hakuna anayezungumza. Nikaanza kuwauliza imetokea nini, imetokea nini, imetokea nini. Nikaingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamuuliza binti yangu, Mtume amekuacha? Akasema hapana, hatujui kama ametuacha au hajatuacha. Yuko wapi? Akamwambia amejifungia juu kwenye kachumba kidogo kama kastoo. Umar amekwenda pale, amekuta kuna kijana amewekwa mlangoni, amezuia mtu yote asiingie kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama amemwambia Umar yuko nje, anaingia ndani, akitoka anamwambia hataki kuonana na mtu yoyote. Umar hajawahi kuzuiwa kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala Abubakar hajawahi kuzuiwa. Mtume amejifungia chumbani kwake, wala sio chumbani kwake, store, amewatenga wake zake kule, haongei na mtu. Imepita siku ya kwanza, siku ya pili ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anakubali kuonana na nani? Na Umar. Kitu gani kilitokea? Kilichotokea ndugu zangu akina mama, ndicho ambacho kinatokea mara nyingi sana katika nyumba zetu. Saa nyingine nyumba zetu sisi, saa nyingine mtu anaishi na mke wake, mke anaishi na mume wake, wameridhia maisha yao, wanaendelea vizuri. Lakini wanakuja watu wengine wanawafananishia maisha ya watu wengine. Na katika ulimwengu tulionao sasa hivi vitu viko vingi sana. Watu wanaishi, ndugu zangu, kwenye maisha ya Instagram, sijui Facebook, sijui nini. Maisha sio ya kwao. Sawa? Maisha ya kuigiza. Yaani mtu akipata sehemu nzuri ya kupiga picha, anajipiga pale selfie au nini, tuko sehemu fulani hapa tuna enjoy. Sijui kitu gani, kakaa mbele ya gari hata sio ya kwake, anapiga tu hivi. Mtu mwingine akiona, ah, mashallah, ana gari, sio ana nini. Saa nyingine sio kaingia kwa jirani kajipiga picha pale. Yaani mtu anataka aishi maisha ambayo hayafanani na maisha yake. Yanaingiza kutoridhika katika nafsi zetu. Lakini kingine, watu wanakuja kututembelea, wanatupandikizia tamaa katika maisha. Watu wanao sio wazuri. Mtu anaweza kuja nyumbani kwako ukamkaribisha vizuri, anaanza kuzungumzia wewe maendeleo yake. Wewe anakuhusu nini? Sawa. Ah, tumenunua flat screen pale nyumbani. Nchi ngapi sijui pale. Kwa pale. Ah, inaonyesha vizuri hiyo. Wewe una TV yako ya mtungi nyuma ina tumbo. Sawa? Tumenunua flat screen pale. Alafu sio ghali. Tumenunua yani pale tulilipa kwanza malikauli shilingi ngapi tulilipa kwanza awamu ya mwanzo tukamalizia pale. Sasa kwa nini unaniambia hichi kitu? Inawezekana unanihamasisha nipate maendeleo, lakini katika upande mwingine inawezekana unanivunja moyo ya maisha nilionayo mimi. Ah, tumefanya hivi. Ah, tumeweka sofa mpya pale nyumbani. Ile sofa tuliyokuwepo ile ina muda mrefu kweli, tulinunua mwaka jana ile. Wewe kwako ina miaka 4. Ile ina muda mrefu, umenunua mwaka jana. Sasa mwanamume akirudi kutoka nyumbani kazini, akija pale anakuta mke kanuna.
Mama fulani kitu gani? Anambia hii TV kila nikiliangalia mimi naona kama uchafu tu. Siku zote unaangalia TV leo imekuwaje? Wenzetu wamenunua ma flat screen, wewe TV la tubo mpaka leo, wewe fulani wewe ni aibu, wewe sio na kadhia imebadilika kwa sababu kuna mtu kapita. Sawa? Haya yanaharibu ndugu zangu. Yanapandikiza vitu ambavyo sio vizuri. Watu walipita katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwa nia mbaya, kwa nia ya mapenzi kwa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia, jamani, nyinyi wake za Mtume, sisi huko nchi zingine huko Warumi sijui Wafursi, wake za wafalme hawaoshi vyombo, hawapigi deki. Yaani mwanamke mmoja anakuwa na wasichana watatu, wanne, watano wa kazi, wanamfuatilia nyuma na nini. Sasa mama zetu nyinyi mnapata tabu, mnatwanga ngano, mnachota maji kwenye visima, sijui mnafanya nini. Mtume kiongozi mkubwa sana, anaweza akawapeni wasichana wakawaingizia vitu, sio kwa nia mbaya, kwamba familia ya Mtume ishi vizuri. Yale akawaingia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara ya kwanza wote wakakubaliana. Huwa hawakubaliani kwa sababu ya wivu baina yao, lakini kwa mara ya kwanza wakakubaliana wote. Alivyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, he, kaa hapa, sisi tunataka moja, mbili, tatu, nne, tano. Haiwezekani sisi, wewe kiongozi, mtume wa Mwenyezi Mungu, alafu tunaishi namna hii na hivi, mikono yetu inapata masugu, sio na hivi na hivi na hivi. Yale maneno yalikuwa ni sawasawa na misumari ya moto ambayo inaingia katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaona kwamba wake zangu maisha yangu yote niloishi hawajanielewa, hawajaelewa falsafa yangu, hawajaelewa lengo, hawajajielewa wao ni katika nani katika jamii ya Kiislamu. Mtume ambaye alikhiarishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala baina ya utajiri na ufalme, akasema anataka aishi miongoni mwa maskini. Leo wake zake hawajaelewa hicho kitu, wanataka zidio la matumizi, zidio la matumizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam lile likamkera, akawahama wake zake siku 29, siku 29 haongei nao, hafanyi kitu chochote, anafikiria afanye nini. Siku 29 ndio mwisho Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril kushusha aya mashuhuri ambayo tutaisoma mpaka siku ya Kiyama. Jibril anakuja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nabii, ewe Mtume, qul li azwajik, waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha, kama mnataka maisha ya dunia na mapambo ya dunia, fataalaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, chooni niwapeni haki zenu, tuachane kwa wema. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula, lakini kama mnamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa daral akhira, na mnataka nyumba ya akhira, mwisho wa akhira, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia wanawake wema ujira mkubwa. Chagueni kati ya vitu viwili. Akamwanzia Bi Aisha, akamwambia Aisha, Allah amesema hivi, kabla hujaamua washauri wazazi wako, sababu alikuwa ni binti mdogo. Aisha akasema, ya Rasulullah, ni washauri wazazi wangu katika hili? Haiwezekani. Mimi namtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake na tulichoandaliwa na Mwenyezi Mungu akhera. Sina haja ya kumshauri baba wala mama na kuchagua wewe. Akamwambia khalas, tawauliza na wengine. Aisha akamwambia, lakini usiwaambie jibu langu. Usiambie Aisha akasema hivi, usiwaambie chochote nilichokisema mimi. Yaani Aisha alikuwa na wivu mpaka katika maeneo kama haya, kwamba kuna wengine watasema tunataka dunia, wataachika. Yaani usiwaambie jibu langu. Kaambia mimi siwezi kuficha, nitawaambia ulichokisema. Wakaitwa wanawake wengine wote na mtume akawasomea aya na wote wakamchagua Allah na mtume wake. Tunajifundisha nini hapa? Tunajifundisha kwamba kipato kinasababisha mitafaruku sana katika nyumba zetu. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu mwanamume anashindwa kutosheleza mahitaji ya nyumbani kwake. Saa nyingine wallahi anahangaika sana, yani majukumu yamemshika, lakini Hawezi kufikia kile ambacho mke anakihitaji. Na saa nyingine mke ameshajazwa huku kwamba bwana maendeleo, nyinyi mtaendelea lini, kila siku mko pale pale na nini. Kwa hiyo mume kila siku akirudi nyumbani story ni hiyo hiyo, hakuna hadithi nyingine zaidi ya maendeleo, kujenga, kununua kitu kipya, sijui kufanya nini, kufanya nini, kufanya nini. Matokeo yake mume anaingiwa na dhiki katika maisha, stress zinamtawala, magomvi hayaishi, na mwisho wa siku anakuwa hana raha na nyumba yake. Sisemi kwamba watu wasitafute maendeleo, lakini nyinyi kama wanawake angalieni hali za waume zenu na msiwaombe kikubwa zaidi ya kile wanachokimiliki. Na kama una uwezo wa kumsaidia, msaidie kimaisha ili mfikie yale malengo mnayokusudia. Lakini vile vile muwe mnatoa msaada, yani wanasema sasa hivi muwe smart katika kusaidia kwenu. Sisi tumeelewana? Kwa sababu sisi wanaume nao baadhi yetu sio wema sana. Yaani mke wako anaweza kukusaidia wewe, mkahangaika tofari kwa tofari, mkajenga, mkafanya hivi maendeleo, nyumba imekamilika, mmekaa tu hivi kidogo, unatolewa wewe sasa pale. Kwa hiyo lazima umsaidie kwa nini? Kwa akili vile vile. Lakini lazima tusaidiane. Isiwe ni sababu ya maisha magumu nyumba zetu zikavunjika. Tuangalie jinsi gani tunaweza tukaziboresha hizi nyumba zetu. Sasa hichi kisa kimemtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakeze wanatafuta ziada ya nafaka, yani matumizi yaongezwe nyumbani, ni haki yao. Lakini walikuwa hawajaelewa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na falsafa yao katika maisha. Kwa hiyo hii sio ni sababu ya kuvunja nyumba nyingi ambazo zinavunjika ni kwa sababu hiyo. Kwa sababu ya muda naona niishie hapo. Ilikuwa kuna kipengele kinachofuata cha maisha ya furaha katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na changamoto zote hizi ndizozizungumza, hizi zilikuwa ni sehemu ndogo sana katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake ilikuwa ni furaha tu. Mtume alikuwa anacheka na wake zake, alikuwa anaoga na mke wake kama Bi Aisha radhiallahu anha, walikuwa wanakula pamoja kwenye sahani moja, walikuwa wanashindana mbio, walikuwa wanafanyiana vicheko, walikuwa wanatoleana hadithi. Kuna maisha mengi sana ya mahusiano mazuri kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakeze. Hii sehemu ya changamoto katika maisha ya Mtume ni sehemu ndogo sana ambayo nilipenda niizungumze ili tuweze kuangalia changamoto ambazo sisi tunazo katika jamii yetu, katika nyumba zetu, katika familia zetu. Je, zinalingana na hizi ambazo alikuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, tumejifundisha kitu chochote katika maisha haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Inshallah niishie hapo. Jazakumullahu khairan. Nashukuru kwa kunisikiliza kwa kipindi chote ambacho nimezungumza, na bila shaka tutakuwa tumefaidika, na kama kuna maswali, michango, basi inshallah tutashukuru kuyasikiliza. Jazakumullahu khairan.
Jazakallahu khairan mwalimu.
Ya, shukran.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Bila shaka tumesikia na tumenufaika kiasi cha kutosha. Sasa ni wakati wenu kujimwaga kwa maswali. Tuulize maswali
Au michango, uzoefu mlionao.
au michango, uzoefu wao uliona sehemu fulani, ni vitu ambavyo vitatujenga.
Unaweza kuwa na uzoefu katika vitu fulani fulani.
Lakini nisisitize neno moja, maana ya kufanya muhadhara huu ni kutaka kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Yaani kwa maana kwamba tunanuia kujenga, sio kubomoa. Inawezekana umesikia kuna changamoto fulani imetokea, kuna watu wana changamoto fulani. Usichukue ile changamoto ukaihamishia nyumbani kwa sababu umesikia ilikuwepo. Inahitajika tutumie kila namna kuweza kujenga. Jamani, akhera ni ngumu sana kuijenga, lakini ni rahisi sana kuijenga. Ni ngumu kuijenga kwa sababu ya changamoto zinazozunguka, lakini hakuna ibada rahisi duniani hata moja. Haipo. Ili uweze kushinda katika hizo ibada, ni upambane na vile vikwazo ndio uweze kufikia. Kwa hiyo pepo iko nyeupe, nyeupe inapatikana, lakini namna gani tutaifikia ni kupambana sasa. Sawa jamani? Kwa hiyo tuchukue zile changamoto tutupe mbali, tuchukue yale mambo mazuri tuyafanyie kazi, tuende nayo. Hakuna binadamu ambaye amekamilika kama ambavyo amezungumza Ustaz Shams. Baada ya kusema sasa, tusikizeni, tumuulize moja kwa moja mwalimu, na kama kuna mtu anapenda kuuliza kwa kuandika pia aseme. Sawa? Swali la kwanza. Swali la kwanza. Wa alaykum salaam.
Salam.
Swali la kwanza mimi nilikuwa nasema hivi, mada tumeielewa.
Ngoja nikupe mic. Kuna watu wanatufuatilia huko nje wangependa kusikia.
Mada ya ustadhi hapo tumeshaisikia, na kikubwa kilichozungumzwa ni kuhusu talaka kwa sisi wakina mama, kuwa itakapotokea matatizo tunadai talaka. Lakini kwa mimi maoni yangu ninavyosema, yote haya kwa sababu hatukai darasani tukakielewa kile, maana Mwenyezi Mungu katika kila nguzo ina maana yake na ina thawabu zake. Kwa hiyo kama tumejua wote kuwa nimejua na mume na kutii, inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nitakuja kuingia katika pepo. Kwa hiyo hii ni mtihani tunayeupata, tumtii Mwenyezi Mungu, tutii waume zetu na zile changamoto tunazozipata tuzichukulie kama mtihani katika hii dunia, kwa sababu kama alivyosema Mtoto wa Shamu, kwa wakati wangu mimi sana sana ameishi mtu katika miaka 63 ndio mzee. Kwa hiyo hii ni mtihani. Mwenyezi Mungu amesema tumewekewa mitihani ili tuje tujaribiwe ni nani atakayefaulu, na sisi wanawake tuwatii waume zetu na tujue tuko katika ibada na hatuingii peponi mpaka tuwatii. Pale panapo mapungufu, basi tuwaite watu waje waturekebishe, tuendelee na maisha ili tuje tukijaliwa tukapate hiyo pepo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asalamu alaykum.
Salam. Jazakumullah khair.
Shukrani sana kwa sababu nafikiri mada umeisikia. Mwingine natamani niwaulizie swali gumu kweli kweli. Nataka muulize wenyewe swali. Au nimchokoze? Nimchokoze swali. Eh? Basi endelee kuuliza. Yaani tunakubaliana mwenyewe.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Tumesikia kwamba nani Mtume naye alikuwa ana hasira. Sasa kama anasemaje kwamba Mtume alitolewa nyongo. Kwa hiyo wakati wa ile hasira wanakuwa
Sheikh, umesikia? Anasema kwanza nichanganye, nilikuwa nafikiri marehemu alikuwa Masai. Anasema nisikia kwamba Mtume alitolewa nyongo. Sasa imekuwaje tena Mtume alikuwa anakasirika eh? Swali lingine, ngoja niwaulizeni nyinyi wakati mnatafakari. Au wote mnataka kuuliza? Hapana. Kuna sisi wanaume wengine kwenye familia zetu, ukishajua mkeo ana kipato kizuri chenye kueleweka, basi ndio mkaa. Sasa wanawake wengi huko mtaani wanapata changamoto hizo kwamba anampenda mumewe, lakini inafika mahali sasa, yani ni kama tumepoteza mali, tumepoteza nini? Tumepoteza nini? Tumepoteza mila, hakuna kitu fulani tumepoteza. Tumepoteza ile hali, yaani jukumu tunalihamishia sasa kwao, wao ndio wanatoa mahitaji, wakati sisi tunatakiwa yaani kila kitu. Sasa hii ifanyikaje? Yaani mwanamke achukue hatua gani ambaye anasikiliza sasa hivi katika hali kama hii? Tuongeze swala la tatu. Nijua tumechokoza watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Kwa kweli ndoa za siku hizi zinavunjika kwa sababu watoto wa kike huwa wanaenda kanisani, wanafundishwa maadili na kuongoza, lakini katika upande wa wanaume hakuna hilo. Ndio maana watu wanashika na ndoa zinakuwa kama za vijiweni, tabia vijiweni huko, mtu anakuwa hajaoa, lakini mara nyingi watoto kwake anatokea mtu ambaye hajaoa. Kwa hiyo ndoa zinakuwa zinavunjika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Hii mic kama sielewi.
Kwa isikiki vizuri.
Hebu ongea bila mic. Ongea bila mic.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.
Kweli mtoto wa kike anapotaka kuolewa huwa anaenda kanisani, anafundishwa maadili ya kuishi na mke wake na mume wake, lakini hii watoto wa kiume hakuna hilo. Ndio maana hata ugomvi unatokea majumbani, mtu anaweza kaa kwa marehemu au mke wangu hivi na hivi na hivi, alafu akishakaa kule, kuna wengine wanakuwa hajaoa wala hajui maana ya kuoa ni nini, anamshauri vibaya, na akirudi nyumbani mambo yanakuwa hivyo.
Vizuri. Nafikiri hapo pana tatizo. Aha, tatizo lake ni kwamba spika zake ziko huko nje. Kwa hiyo kumpata mtu anachoongea shughuli. Tupate swali la mwisho kama ni maoni, mchango, alafu turudishe kwa shekhe aweze kujibu.
Swali la mwisho
Naam.
ni hivi, Sheikh atueleze sasa mada ya kuhusu mume na mke katika kuishi. Kuna wengine mume alikuwa ameshafariki toka siku nyingi huko na jamii pale nyumbani. Sasa hii jamii nayo tena sijui anatuhusiaje tukae na ile jamii.
Yaani kwamba mume ameshafariki siku nyingi.
Mume ameshafariki lakini tunakaa na ndugu. Maana hiyo ilikuwa mada ya mume na mke. Sasa hawa ndugu hao nao wanakuwa na matatizo yao. Sasa hapa napo tumekuta sikia anatupa mawaidha gani?
Haya, sasa hilo limetoka nje ya mada, lakini naamini inshallah litapatiwa majibu. Jamani, najua mna maswali, semeni waleteni karatasi. Sawa. Shekhe, karibu uweze kujibu haya ambayo tunayo hapa kwa sasa.
Kumbuka hata mimi sikuandika, sikuwa na karatasi, lakini
Nitakusomea tena. Nianze na swali la Darema, umemsikia?
nimemsikia.
Tuanze na Darema basi.
Okay. Tunashukuru kwa maswali na michango ambayo mama zetu wameyatoa. Ni kweli kwamba hakuna mafunzo ambayo vijana wa kiume wanapewa kabla ya ndoa, na hii ni kosa, ni udhaifu mkubwa sisi tumebeba. Nadhani mwenye yuko hapa, ni muhimu program kama hizi zikawepo, na mikoa mingine wanafanya tena, wanafanya kwa kulipia. Yaani sehemu kama Tanga unaona kusema matangazo kwenye social media yanatolewa, kutakuwa kuna labda semina ya vijana wa kike au vijana wa kiume, malipo shilingi 15,000, na watu wana nafasi zinajaa. Sasa kwetu huku sisi, yani hii ya bure tu kwanza watu hawaji. Unaona? Sasa ukisema je na shilingi 10,000, maana 10,000 narudi kwao, mtapikiwa chakula, kabrasha, mtapigiwa photocopy makaratasi. Yaani mtu unashinda pale, unatoka na kitu cha faida. Lakini ikiwa bure tu ni ngumu. Sasa ukimwambia mtu atoe 10,000 itakuwaje? Kwa hiyo mkoa wetu kusema kweli, au mji wetu wa Iringa ni mgumu kidogo kwenye upande wa dawa. Sisi tunaitwa mikoa mingine. Yaani hapa sasa hivi mimi tayari na wito wa kwenda Arusha. Sawa? Kuzungumza na vijana wa kike, wa kiume. Wanajiandaa kule, gharama zote wanafanya wao. Lakini sehemu ambayo mimi nipo katika mkoa wangu kuna mtu anakuita. Na hata wewe ukiita watu, wanakuja watu wanajikongoja, wanakuja watatu wangapi. Kwa hiyo kuna tatizo. Sisemi kwamba nilikatisha tamaa, lakini nilikuwa nasema kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa mafunzo kama haya, wakapata vijana wa kike na vijana wa kiume. Na hata hiyo dada yetu pale amezungumza siku tatu hazitoshi wakati. Yaani siku tatu zile mtu yuko kwenye pressure ya harusi, ataolewa kesho kutwa, sijui lini, anafikiria sio magauni yake, anafikiria harusi itakuwaje, hata ukimpa mawaidha yanaingia huko yanatokea huko. Haya ndio mafunzo hasa watu wayapate mapema, yani kama ambavyo wanafanya nchi zingine. Kwa hiyo wakina mama mko hapa, maustadha wako hapa, mnaweza mkaandaa hivyo vitu. Hizo ni semina ambazo watu wanapewa, na tunafanya makosa sana kuwaingiza vijana wetu katika ndoa wakati hawana hata zile ABC za ndoa. Yani watu wanakosana siku ya pili tu. Mtu hajui tatizo ikitokea akachukua ushauri wapi, afanye nini. Mtu hajui tabia za mwenza wake zikoje. Yani za mke wake zikoje, mke hajui tabia za wanaume zikoje. Lakini wanapokuwa wamepewa akaambia bwana, wanaume tabia zao 1 2 3 4, kitokea ili wewe jua kitu hichi. Wanawake tabia zao 1 2 3. Vijana wengi hawajui. Lakini mkuta msichana siku ya tatu ya ngapi analia tu peke yake, mwanamume ana panic. Sawa, ulilazimishwa kuja hapa, unalialia nini? Unataka kisirani cha nini hapa? Rudi kwenu. Kumbe hajui ni tabia ya mwanamke sengine tu ile maisha mapya, amewakumbuka watu wake, ilikuwa ni kumbembeleza, ukamtoa out, ukamnunulia mishikaki na chips na nini, ukamrudisha. Hajapewa mafunzo kama haya. Anajua tu hawana hivi kudekadeka sana bwana. Na kazi dawa ya kudekadeka uwe mkali, ukimwachia atakupanda kichwani. Kwa unafika unaambiwa lia, ukimaliza kulia nenda kalale. Sawa? Na ukimaliza unipikie na chakula. Sasa kijana anazungumza vitu kama hivi kwa sababu hajaelezwa tabia za wanawake zikoje na anatakiwa afanye nini, na hali kadhalika wanawake kwa tabia za wanaume tunataka kuzielewa. Kwa hiyo hizi ni semina ambazo watu kabla ya ndoa wanapewa na zinawasaidia sana. Binafsi mimi kuna visemina nimevitoa, wallahi watu ambao wamezipata zile semina wapo kwenye ndoa zao wananiambia ustadhi, shukran, yale uliotuambia tumeyaona. Unaona? Sasa sijui ni yepi, lakini uliotukuwa unatuambia tumeyaona, tunashukuru sana, ametusaidia. Lakini zingine zote ni mwanadamu kama sisi.
Anasahau, anakumbushwa, anakasirika, anafurahi, anasikia njaa, anakula, yani tabia zote anazo kama zingine. Sawa, lakini haweki kitu ndani ya nafsi yake. Hiyo ni moja katika sifa alizokuwa nazo. Lakini anakasirika. Imethibiti mara nyingi amekasirika. Ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo anapokerwa kama hivi na wake zake, alikuwa anakasirika kama hivi, kawatenga siku 29. Sio kitu kidogo, yani kitu kizito. Naona, lakini alikuwa anangojea maelekezo ya Mwenyezi Mungu, atamwambia nini kuhusu kile. Asikimuelekeza, na maana angewacha wake zake wote. Lakini kapata maelekezo, ndio maana akawapa wachague kati ya kumfuata yeye, kumtaka yeye au kutaka dunia. Na mwisho ilikuwa nini?
Lile nilikuwa nimewasaidia kuuliza ile swali kwamba tunakimbia wajibu wetu.
Ni sahihi. Yani ndugu zangu katika maisha sisi tunafahamu kwamba rijal qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Lakini sifa nyingine ni bima anfaqu, nafaka, kutoa gharama ya nyumbani. Na tunajua moja katika haki za mume kwa mke wake ni kumlisha, kumvisha, kumtunza vizuri, kumtibu, almuhimu kumpa zile huduma zote ambazo alikuwa anapewa kwa wazazi wake, yeye kumpa zile huduma na ziada. Hii ndio haki ya mume kwa mke wake. Ipo kabisa kisheria na iko hivyo. Lakini kuna wakati mwingine mwanamume hali ya kiuchumi inakuwa sio nzuri. Na maana tukazungumzia ile nguzo tatu za ndoa. Ya kwanza utulivu, ya pili mapenzi, ya tatu huruma. Zote zinafanya kazi kwa wakati wake. Hii ya huruma inaingia hapo. Ndugu zangu kina mama, nyinyi ni mashahidi. Kuna familia ambazo mume amepata ajali, labda alikuwa dereva, alikuwa nini, kakatwa miguu yake yote miwili. Sawa, zipo familia hizo. Yuko nyumbani, unatakiwa udai talaka kwamba hebu mume niachike. Sawa, hana kazi sasa. Itakuwa sio mwanamke wa Kiislamu unajua misingi ya ndoa. Huyu ni mume wako, mmeishi naye, amepata ajali, yuko nyumbani. Kinachoendelea pale sasa hivi ni huruma, nguzo katika nguzo za ndoa, kwamba huyu ni mwenzangu. Sasa mimi nitahangaika kadri ninavyoweza, nitaenda sokoni, nitapika vitumbua, nitauza nini, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nyumba chakula kipatikane, watu waende shule. Wala haitakuwa ni sababu mimi ya kumdharau au kumnyanyasa, kwa sababu kinachoendesha pale ni huruma. Hii sasa ni ajali imetokea, inatokea mtu hana kazi, amehangaika maofisini, amekosa kuajiriwa, hajaajiriwa, amehangaika kila njia, uchumi umetetereka. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekujalia wewe biashara zako na ni zako zinakwenda vizuri. Kutetereka kwa uchumi wa mume wako ndio sababu ya talaka. Utakuwa hujajua Uislamu wako vizuri, kwamba mimi Allah amenikirimu na mtu wa karibu zaidi mimi kutoa sadaka zangu kumpa ni mume wangu kuliko kutoa sadaka nikampa mtu yote mwingine. Mume wangu ndo nimpe sadaka zangu. Kwa hiyo mimi nitatoa hela zangu kama sadaka katika familia yangu au kama zaka ya biashara zangu, bila kumsimanga. Sadaka hutakiwi kumsimanga mtu. Abdullah ibn Mas'ud ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa maskini. Mke wake Fatima, mashallah, ametoka katika familia yenye uwezo, tajiri, ana uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohimiza masuala ya zaka sio na nini, ile mwanamke alikuwa anajitambua, sema ya Rasulullah, naruhusiwa kumpa sadaka zaka mume wangu? Ambaye naruhusiwa kumpa. Sawa eh? Katika ala alaqrabun, mpe. Pamoja na kuwa itarudi kwako, lakini unamsaidia, ile ni dhima na ni masuhulia kwake. Kwa hiyo kusaidiana katika maisha ya kiuchumi ni muhimu. Lakini kama swali linazungumzia mwanamume afanye kazi, hataki kufanya kazi, amekaa tu ameridhika, wewe ndio unaitoa pale nyumbani. Ikifika hatua hiyo anza kumwekea vikwazo. Sisi tumeelewana? Anza kumuonyesha kwamba hii sio kazi yangu mimi. Mimi hela ninazozipata hizi ni za kwangu mimi, za kununua dhahabu zangu, za kununua vipodozi na nguo zangu nzuri, nipendeze mbele za watu. Hela nilizonazo mimi, baba yangu ana haki nazo, mama yangu ana haki nazo, ndugu zangu wengine wana haki nazo kuwasaidia. Sio za kwako. Wewe ulikuwa unatakiwa wewe unisaidie mimi. Anza kumwekea vikwazo kwa maana ya kuonyesha kwamba wewe una wajibu, unawajibika. Ikiwezekana mpe mtaji kwa masharti, afanyie biashara, aanze kujishughulisha, sawa, na kufanya kazi vile utakavyo. Lengo ni kutaka kumfanya arudi katika hali yake ya kawaida. Ikishindikana kabisa, unakhiarishwa wewe na sheria Ambapo ukiamua kudai talaka yako vizuri, kwa sababu yeye ndo ana wajibu wa kukutunza, na ikiwa anafanya hivyo kwa makusudi kabisa kukutegea, una haki ya kudai talaka yako. Lakini kama unaona naweza nikamlisha, nikamvisha, nikamsaidia, ni mwenzangu, Mungu atakuja kumnyanyua huko baadaye, labda atajua majukumu yake, fanya kwa kunuia kwamba unafanya sadaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inawezekana, nadhani nitakuwa nimejibu swali lako.
Shukrani sana. Nafikiri mengine maoni kuyajibu, maoni ni kuchangia.
Mchango.
Kuna maswali mawili tupate ya mwisho. Maana muda umetukimbia kidogo. Tupate maswali mawili ya mwisho. Hakuna. Nataka niruhusu ile swali ambalo liko nje ya mada. Sasa sijui mnasemaje? Mbona kina mama huwa muulize maswali, unajua mnaning'iniza. Hamwezi kweli kuuliza, mbona yako mengi, mimi nimesikia mengi sana. Wapi? Karibu.
Mimi nilikuwa naomba na wanaume wapate hii semina, kwa sababu yaani mkikosana kidogo tu anakuambia naoa mke mwingine, kosa lenyewe halieleweki. Kwa hiyo hii elimu wakipata na wanaume, tunanyanyasika sana wanawake.
Maoni haya. Sasa dada nataka kuuliza. Karibu.
Mimi nataka kusema tu aliyoongea amejitosheleza, tumemwelewa, tunatakiwa kuyafanyia kazi, sababu asilimia kubwa aliyoyaongea yamo majumbani mwetu tunayaona. Kwa hiyo ni ya kujirekebisha.
Shukrani. Sawa.
Swali langu lingine nauliza hivi, pale alisema Mtume SAW aliamka usiku akaenda kuomba dua makaburini. Sasa na sisi alipotoka akaenda kuombea dua maiti makaburini. Sasa mimi swali langu linakuja, je, haya madua tunayoombaga, je, hawa mauti yanawafaa pale pale linapofika au mpaka siku ya Kiyama ndio kuja kumsaidia mpaka kufika?
Hapo hapo mimi naona. Sawa, mimi atajibu mwalimu. Lakini unatoka nje kile tunachozungumza. Yuko ndani?
Analo swali kwa sababu anasema Farao Samu aliombea akaenda
Kuna maswali mengine nafikiri ni sahihi, lakini yanakuwa mengine yanakuwa
Sawa tu, haina shida tu. Haina shida.
sawa, sijakataa.
Mtu ameuliza anasema hivi, Ustazi amekatalia kushika simu ya mume wake. Kama unamuona kidogo haeleweki, je, usipokuwa unashikashika akikuletea maradhi?
Haya. Hapo mawili lakini si lazima kuna machozi. Mawili ya mwisho tumalize. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Sawa.
Samahani ustadi.
Bila shaka.
Mimi niko katika pale uliposema Anas alihadithia kwamba hakuna siku alomuona Mtume anakula nyama na mkate. Sasa mimi sijaelewa, alikuwa ameshamuoa Bi Hadija, Bi Hadija si ndio aliyomwajiri yeye enzi hizo, alikuwa na mali yake ana nini, inawezekanaje hivyo vitu vikawa havipatikani au ilikuwa kabla?
Ndiyo. Na vipo, ni sahihi. Ni sahihi.
Hapo sijaelewa.
Swali zuri.
Mbona mnapofunguka maswali? Haya, la mwisho hapa yajibiwe yote. Tuanza na dada pale. Dada mama. Hakuna. Kwa hiyo turudi kwenye majibu. Ndio tunafunga hiyo. Haya. Karibu Sheikh.
Asante. Nitakuwa nikumbusha Sheikh. Lakini ni na mchango wa ada yetu pale. Ni mchango tu ambao tulikuwa tuachie upite, kwa maana ya semina hizi nao wapewa wanaume, kwa sababu wamekuwa ikitokea matatizo kidogo wasema taoa mke mwingine. Sawa. Yaani kuoa mke mwingine imekuwa ni adhabu ambazo wanawake wengi hawapendi. Na hili kweli semina hasa kwa wanaume inahitajika kuhusiana na hili somo la wake wengi, kwa sababu wengi hawafahamu. Wengi kabisa wanaichukulia kwamba hii ni sunna na nini na nini, lakini sunna nyingi hawazifanyi isipokuwa hiyo tu ndio inakuwa sunna. Zingine hizi sio sunna. Na kuna haja ya kuzungumza nao kwa sababu sio jambo jepesi, yani ni jambo zito na linahitaji mtu anapoingia katika ndoa ya mke zaidi ya mmoja awe na uelewa kuhusiana na hili jambo. Lakini mashehe wengi, maustadhi wengi tumelirahisisha sana yani. Na Naona mtu anafikiria kuoa kwa kama fashion hivi na nini, lakini kuna haki na wajibu ndani yake mkubwa sana. Na mara nyingi wa mashehe wengi huwa hawapendi kutoa siri, kwamba si kwa nini hawapendi kutoa, lakini Uislamu umeruhusu mwanamke kumpa sharti mume wake wakati wa ndoa, kwamba unataka kunioa mimi lakini kwa sharti. Sharti gani? Usiniongeze mke mwingine. Naruhusiwa. Sasa nyinyi mmeshachelewa, wengi wenu hamwezi kufanya sasa hivi. Wale ambao wanaanza kufanya wanaweza wakati wa kuolewa kwao. Baadhi sasa wewe sasa hivi ushapita, ushaolewa pia na sharti gani tena?
Hawezi kuanza sasa hivi.
Huku nimekuoa una masharti yote. Kwa hiyo moja katika hiyo inaweza ukaizungumza.
Shehe, nikatie kidogo, nimekumbuka kuna mwanamama mmoja alimwambia mumewe, sasa umeona sasa hivi nimenenepa, basi uniongezee mahari kidogo.
Maula, naam. Shapita hiyo.
Naam.
Labda kwa mapenzi tunaweza kaongeza. Kwa hiyo hiyo ni siri na wauzia kwa wale ambao Uislamu unaruhusu hicho kitu. Kuna wengine wanapinga, wewe unapingana na maneno ya Mwenyezi Mungu, na lakini kama wewe umeamua kuweka sharti na mume kalikubali, basi utaendelea tu kuvumiliana, mimi nipo na wewe upo, basi usiongeze chochote, labda itokee tatizo nini ni kuruhusu mimi, lakini hivi haiwezekani. Kwa hiyo ni jambo muhimu ambalo amelizungumza na kunahitaji kweli tupeane semina kuhusiana na hilo jambo. Swala la pili ilikuwa linahusu nini?
Swali la pili kwa kuhusiana na makaburini kwamba.
Sawa. Yaani kwenda makaburini, Uislamu umehimiza watu kwenda makaburini. Sawa eh? Baadhi ya masheikh wanakataza wanawake wasiende makaburini, lakini kauli iliyokuwa ina uzito, wanawake wanaruhusiwa kwenda makaburini kwa ajili ya kwenda kuombea dua ndugu zao, lakini wasiende mara kwa mara. Yaani unaenda mara moja, naomba, yani kwanza inawakumbusha akhera, sababu tunaambiwa zuruni makaburi ni kwa sababu yanawakumbusha akhera. Wanatakiwa kukumbushwa akhera, sio wanaume tu, hata wanawake wanatakiwa kukumbushwa akhera. Kwa hiyo kwenda kuombea dua ndugu zako waliotangulia mbele ya haki, wanachuoni, baadhi ya wanachuoni wameruhusu, na mimi naunga mkono rai hiyo kwamba unaweza ukaenda, sio kwenda kuzika, yani kwenda kwenye makaburini ukafuata zile taratibu za makaburi, ukaomba dua. Zile dua ambazo unawaombea zinaanza kufanya kazi pale pale, kwa sababu mwake unaposimama pale unasema Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu wa akrim nuzula, mteremshe mteremsho uliokuwa mzuri, muoshe kama unavyoosha na maji ya theluji, kama alikuwa mkosaji msamehe madhambi yake. Yale yanamfikia na Mwenyezi Mungu anaingiza huruma zake na rehema zake pale. Kwa hiyo tukithirishe vitu kama hivi, kuombea dua. Sio lazima kuombea makaburini, tuseme wote kuombea wazazi wako wawili, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda makaburini, na hata alimchukua nadhani Bi Aisha akampeleka kwenye kaburi la ndugu yake na kumwombea dua makaburini. Kwa hiyo kuombea dua ndugu zetu ni kitu ambacho kinatakikana na kinawasaidia waliomo ndani ya yale makaburi.
Shukrani. Dada, nikumbushe swali lako.
Swala la pale zuri.
Naam.
Katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, kuna vipindi viwili. Kuna kipindi cha Maka na kipindi cha Madina. Maisha ya Maka ndo aliishi na Bi Khadija radhiallahu anha kama mke wake peke yake, hakuwa na mke mwingine wala kumuongezea mke, kwa sababu ile mama alikuwa amejiweza na kusema kweli alimshika vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa Bi Khadija walikuwa wanakula vyote vinavyopatikana, yani kwa sababu mama tajiri na yani yule alikuwa anakula tende na maji tu. Lakini baada ya kufa kwa Bi Khadija radhiallahu anha na alipokufa ami yake, ule mwaka Waislamu wakaita ni mwaka wa huzuni, kwa sababu ulikuwa ni mzito sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ilitokea sasa baada ya hapo Mtume akahama kwenda Madina. Alipoenda Madina, kabla hajaenda Madina, mke wa kwanza aliyemuoa alikuwa anaitwa Sauda binti Zuma. Lakini mke aliozeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ni ambaye ni bikra, alikuwa ni Bi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo katika mji wa Madina sasa ndio maisha ya kifamilia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalidhihiri pale, kwa sababu tayari sheria zilikuwa zipo nini na vitu vinginevyo. Na mazungumzo yote niliyozungumza mimi ya kula yani maji na tende, kutokula mkate na nyama na nini, ilikuwa ni maisha ya Madina katika kipindi chote cha miaka 10 ambayo aliishi katika mji wa Madina. Kwa hiyo kile ni kipindi cha Madina.
Shukrani. Ukti ametoa swali kwamba simu hizi sasa kama atakuletea na nini, kwa hiyo anahoji kwamba kwa nini basi asiendelee kwamba kwa nini asiendelee kuangalia zile simu, huenda atakuletea magonjwa pia. Mtu anakuwa labda ana wasiwasi naye kwamba labda anaweza labda niangalie simu yangu. Naam.
Wallahi swala la simu ni swala mtambuka sana, kwa sababu tumejua sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza wala tajassasu, wala msifanyane ujasusi, sawa, msipelelezane nyinyi kwa nyinyi. Hadithi inasema wala tahassasu, umeona eh? Na Usiri kati ya mume na mke, je, kuna usiri baina ya wao wawili? Kuna usiri, sababu kila mtu ana maisha yake. Kuna mambo ambayo tunashirikiana, kuna mambo mengine kila mtu ana mambo yake tofauti. Mimi naweza kuwa nafanya kazi ofisini na wafanya kazi wenzangu na bosi wangu sina nani, anatumia simu yangu, maelezo ya kazi yako pale. Sasa kama simu yangu mimi iko open kila siku kwa mke wangu anaiangalia, sio na nini, imekuja oda pale, mtu fulani anafukuzwa kazi, sijui nini. Taarifa siri za ofisi zinakwenda kwake sasa. Kwa nini? Yani simu sasa hivi ni kama ofisi yani. Kwa hiyo unapokuwa unaingia wewe mule ndani, hutotafuta tu nani kampigia simu, nani kamtumia message, nani, utaangalia vitu vyote. Ukiangalia vitu vyote maana utaangalia mpaka biashara zake, mahusiano na nini, unakuwa unachukua taarifa ambazo sio sahihi. Njia nzuri kabisa ni kuwa na dhana njema. Kila mtu amdhanie mwenzake vizuri, na ndio Uislamu unavyotuhimiza kudhaniana vizuri. Unapokuwa na shaka na mwenzako, hujakatazwa kuchunguza katika njia zilizokuwa sahihi, kwamba unafuatilia mabadiliko ya tabia zake yakoje, unafuatilia kwa wale walioko karibu na yeye bila kuuliza, yani unafuatilia katika njia ambazo unaweza kugundua kwamba kuna mabadiliko gani ya tabia. Lakini kikubwa zaidi ni kuzungumza naye. Kuna mabadiliko 1, 2, 3 nayaona hayaniridhishi katika mwenendo wako, akupe sababu, akukinaishe. Lakini hapo ni baada ya kuwa umeshapata uhakika kwamba kuna mabadiliko katika maisha yake hapo. Hicho ni kitu kizuri. Lakini ukitafuta ushauri kwa nje, kwa watu wa nje, wanawake wenzako, sijui kwa nani, watu wengi hawapendeleani kheri. Kuna watu wengine wana husda, wanataka ndoa yenu ivurugike tu, atakujazia maneno ya ajabu, atakuletea vishawishi kwamba yani atakuharibia kabisa maisha yako ya ndoa. Kwa hiyo nilikuwa nadhania kuna umuhimu mkubwa sana watu kuaminiana, kusema kweli, na kuzungumza kweli, kumwajihi mtu. Lakini vile vile ukiona mwenendo zake zina, of course mwanamume akibadilika kwa mke wake anafahamika mara moja tu. Na labda awe ni mwanamke asiyejitambua, lakini kwa mwanamke anayejitambua anajua kabisa mume wangu sio yule, kuna kitu hapa katikati. Kwa hiyo aanze kufuatilia zile nyenendo, na mwisho wa siku akijiridhisha, basi hakuna zaidi ya kuzungumza na aombe kutoka kwake uthibitisho kwamba haya aliyozungumza hayana usahihi wowote. Lakini usivunje amri ya Mwenyezi Mungu au ukajiingiza katika madhambi, ukajiingiza katika kuchukua simu yake, kuchukua sijui na nini na nini. Mimi sijui kama kuna wanachuoni mashekhe wamejuzisha, mimi sijasikia, lakini nahisi kwamba si vema, kwa sababu simu zimekuwa ni ofisi na zina mambo mengi. Hiyo ni sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume. Kuchukua simu za, kuna wanaume wanawanyang'anya wake zao simu. Yaani nimeshashuhudia kesi nyingi ambazo wamekuja kabisa ofisini kwangu, nakwambia simu yake ninayo hii hapa. Hii hapa. Unaona? Na kama ukitaka nikuonyeshe message nitakuonyesha. Mimi sitaki kuona message zake wala sitaki kuona simu ya mtu. Umeona? Maada umejiridhisha wewe. Nakwambia hivyo, kamnyang'anya mke wake simu. Inawezekana wala hazina uhusiano na hivyo vitu. Message zenyewe zimeshuba, yani utata mtupu, hazina maana yote. Lakini mtu kaing'ang'ania simu ya mke wake kwamba unaona anavyowasiliana hapo, unaona alivyomwambia huyu, unaona alivyomwambia huyu. Halafu ndugu zangu, kwa nini unajiingiza kwenye pressure kubwa kama hiyo? Allah ametuwekea stara. Na ndio maana yaliyomo ndani ya moyo wangu mimi hakuna mtu anayejua hapa zaidi ya kuwa nimeyatamka katika ulimi wangu mimi. Kwa nini uje uchimbue mpaka ujue huyu mtu ananipenda au ananichukia? Utakayoyakuta yatakuudhi. Sisi tumeelewana? Yaani kama unataka ujue kila kitu, Mwenyezi Mungu akitufungulia hapa asema atupe muujiza, tufungulie roho katika nyoyo zetu humu ndani, tutakimbiana humu wala tutasalimiana tena. Lakini hebu tuyaache yakae humu ndani hayo mengine. Wewe yafuate yale yaliyoko dhahiri. Jiepushe nafsi yako na dhana, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama nakithirisha kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijenge ndoa yako, kama mwenzako na wasiwasi naye amuongoze katika njia iliyokuwa sahihi. Lakini ukipata uthibitisho dhahir kwamba anakengeuka anakwenda kinyume, pale hakuna msamaha tena. Kama ni kuachana, basi ni bora kuachana kuliko kujiingiza katika maradhi na matatizo mengine.
Asante sana.
Jazakallahu khair.
Najua mna hamu ya kuendelea kusikia, lakini kwa kifupi sana. Sasa mume alishaondoka, sasa tufanyeje sisi? Yaani tuishije katika hali kama hii sasa? Swali kutoka kwa mama pale.
Naam, anazungumzia kama mjane tunazungumzia. Mjane, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kukifanya ni kuheshimu familia ya mume wake. Sio kwa sababu mume kaondoka basi ndugu tena hawana thamani, hawana nila. Yani moja katika kitu kinacho sifatul wafa, kutekeleza haki ya mume wake ni kuwathamini na kuheshimu ndugu zake, kuishi nao kwa wema. Lakini kama wao wataishi naye vibaya na hawatatambua haki yake Na haki kwamba huyu ni mjane, ni mke wa ndugu yetu yuko hapa, wakamfanyia matendo mabaya, ana haki ya kuchukua msimamo dhidi yao, kama ima kuwaeleza, kuwakataza wasije kwake, umeelewana eh? Au kuwashtaki wanapokuwa wamemdhulumu haki za halali za kwake, anaruhusiwa kufanya hivyo vitu. Lakini kile cha kwanza, yeye ni wajibu wake kuwaheshimu, kama ambavyo marehemu mume wake alivyokuwa akiwathamini ndugu zake, aendeleze hivyo hivyo mpaka watakavyoonyesha wao uadui dhidi yake. Sijui kama nitakuwa nimejibu swali lako vizuri.
Shukrani sana, lakini mimi niongezee kitu kimoja, lakini aendelee kulinda heshima ya mume wake.
Ni sahihi.
Maana kuna wajane wengine jamani, akishaona amefiwa na mumewe, sasa ndio fungulia mbwa wanasema watoto wa mtaani. Na kwa sio kitu kizuri. Kwa kifupi sana ndio mimi na kijiswali, samahani kama kuna mashindano yanatokea kwenye familia zetu. Kwa kifupi mwalimu,
Naam.
amehisi mumewe anafanya zinaa nje, amehisi au kaona viashiria, maanake mpaka uje uthibitishe tukio lile mpaka kuwa kuna mashahidi namna hiyo, lakini amehisi au kaona viashiria, labda message kama hivyo. Kuna wengine wanachukua hatua na wao, aha, kamwaga mboga na mimi namwaga ugali. Kuna hapa na saa gani watu wa namna hii ambao sasa anatatua ovu kwa ovu?
Haya ni makosa makubwa, kwa sababu ndugu zangu, sisi lengo letu hasa tunatafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu yote hapo katika mgongo wa ardhi, jukumu lake la kwanza na la mwisho ni kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya mambo ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio lengo letu. Kama ulikuwa hulijui, tunakumbushana. Tuko hapa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Tupo hapa kwa ajili ya kutafuta pepo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi. Sawa ndugu zangu akina mama, mtu yeyote asikutoe katika hiyo njia. Yaani ukisema mimi nalipiza kisasi kwa sababu mume wangu anachepuka, basi mimi nataka nimuonyeshe mimi ni nani. Sawa eh? Ameshakutoa katika lengo. Yeye amechepuka kwa sababu hajui huo mtihani wa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatafuti pepo ya Mwenyezi Mungu, anatafuta pepo yake hapa duniani. Isikusababishie na wewe nayo ukaikosa pepo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa umekula hasara kubwa. Wewe ukishamuona ni mtu aina hiyo, ni mtu ambaye hafanani na wewe, umepata uthibitisho, huwezi kupata uthibitisho mkubwa, lakini ushahidi kwa mazingira ambao unakuonyesha kabisa kwamba kwa asilimia kubwa, yani yale yanayozungumzwa na yanayosemekana inawezekana anayo, wewe chukua maamuzi yako. Hasa katika masuala yanayohusiana na zina. Yaani masuala yanayohusiana na zina, ndugu zangu, sio masuala ya of course tunataka tuangalie watoto, tuangalie familia, tuangalie nini, lakini kama mtu tayari ameshaingia huko na harudi, hamna haja kuendelea naye. Huna haja kuishi na mtu wa aina hiyo. Sasa mimi siko hapa kwa ajili ya kuhamasisha talaka, lakini niko hapa kwa ajili ya wanawake wema kwa ajili ya wanaume wema, na wanaume wema kwa ajili ya wanawake wema. Hawezekani akawa mwanamume muovu kwa ajili ya mwanamke mwema, haiwezekani. Kama ana uovu wake kamtafute anayefanana na yeye. Lakini wewe muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe taufiki, endelea na maisha yako mengine. Lakini uwe na uhakika kwa asilimia kubwa sana. Lakini dhana za kusikia fulani kasema nimetumiwa message, nimetumiwa picha yuko sehemu fulani anakunywa nini, nimetumiwa picha anamshika fulani, hiyo sio ushahidi. Umeelewa ne? Wa kuthibitisha hayo. Watu wanatengeneza vitu sana sasa hivi. Na kumtuhumu mwenzako kuhusiana na swala la zina sio jambo jepesi. Nimeliona katika jamii lipo sana. Kesi nyingi zinazokuja nini? Ah, mume wangu anachepuka. Una ushahidi gani? Ah, nimeambiwa, nimefahamishwa, nifanyiwe. Yaani hana ushahidi wote, lakini ameshamtuhumu kabisa mume wake kwamba anazini, kitu ambacho sio sahihi. Ni kosa. Yaani katika Uislamu unatakiwa uchapwe viboko 80. Mwanamke mmoja mwanamume mmoja amekwenda katika nyumba yake zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepishana na mtu anavaa nguo mlangoni. Mwanamume alikuwa anafanya nini ndani? Na jibu wote tunalo. Amfumania mlangoni kwake. Anatoka anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, mke wangu kafanya kadha kadha. Mtume anamwambia una ushahidi? Anasema ushahidi gani? Mimi nikatafute watu wanne waje waone wakati mtu anavaa nguo mlangoni anakimbia. Mimi ndio nakwambia nimemuona. Anambia sheria inasema leta mashahidi wanne ambao wameona kabisa kitendo kile kinafanyika. Sasa mimi sina mashahidi, mshahidi ni mimi mwenyewe tu. Basi tunakuchapa viboko 80. Sahaba mkweli anafahamika. Lakini itakuwaje? Akaambia tunakuchapa viboko 80. Na kuanzia leo hatukuamini wewe ni muongo. Kwa nini umemtuhumu mke wako zina wakati hamna mashahidi?
Sisi tunatuhumianaje sasa sisi? Yule bwana akasema, wewe ni mtume wa haki na Mwenyezi Mungu aliyokutuma ni Mungu wa haki, atabainisha hili. Mimi nakubali kuchapwa. Ni kabla ya siku ya kuchapwa, maswahaba wamehuzunika sana. Aya, Allah anateremsha aya katika surati Nur kwamba na wale ambao wanawatuhumu wake zao wamefanya zinaa walete mashahidi, waapishwe mara 4 kama sikosei, mara 5 kama sijakosea. Mwanamke anaapishwa na mwanamume anaapishwa. Kwa mwanamke anaapishwa, anaapa kwamba mimi sijafanya kitendo hichi, na mwanamume anaapa kwamba mke wangu kafanya kitendo hichi. Wakishamaliza kuapishana wanaachishwa na hawatarudiana tena, yani kila mmoja anashika 50 zake, lakini hakuna mtu anayeuawa au kufanywa adhabu yoyote, kwa sababu huyu kaapa kukanusha, huyu kuthibitisha. Aya iliteremka kwa ajili ya mwanamume alo kitendo kama hicho. Sasa leo wewe huna hata ushahidi, hujapishana hata na mtu, yani vimessage tu vimekuja, salamu alaikum, Ijumaa karim, sijui ni mume wangu mzinifu sana. Ma message ukimwangalia mwanamke kwenye profile yake alivyovaa, anamsalimia, zina imekithiri. Yani unamtuhumu mume wako mauzinifu kwa sababu ya vimessage katika simu bila ushahidi wote. Ni makosa makubwa katika Uislamu. Usiende huko.